Wake Yesu.
Wow, wow, wow. Wimbo wake Mtume Alexander Jonde unaojulikana kama Ni Tabibu. Wimbo unajulikana kama Ni Tabibu katika Githima kia Aba 99.9 FM masaa haya ya jioni, ikiwa hivi sasa ni saa 12 jioni na dakika 3, saa 12 na dakika 3, na kusalimu katika jina la Yesu. Hujambo, Bwana Yesu apewe sifa. Msikilizaji, mtazamaji, niko natumai ya kwamba uko salama mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya, katika dunia mzima, Kayole na vitongoji vyake. Karibu sana katika program jioni njema ya leo, katika hii ibada ambayo inajulikana kama Sauti ya Neema, ambao tunaletewa naye mtumishi wa Bwana anajulikana kama Reverend Peter Njihia kutoka Greater Works International kule eneo la Githunguri Utawala. Nami jina langu naitwa Mwangi wa Video. Karibia mahali popote ulipo siku ya leo. Kumbuka ya kwamba ni ile siku ambayo tuliweza kuitenga sana sana ya maombi, mafunzo kidogo na maombi. Na kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, ya kwamba unaandika ujumbe wako pale kama uko na prayer request ama jambo lolote ambalo ungependa tukaweza mtumishi wa Bwana akaweza kulipeleka mbele zake Bwana, unatuandikia pale katika ujumbe mfupi ama pia pale katika Facebook Live pale ukiandika nitaweza kuisoma, ama pia pale katika namba yetu ya ujumbe mfupi ama SMS ndio 0708 30258. Ukiniandikia SMS pale, anza kwa jina lako, nitaweza kuisoma vizuri sana, na najua kwamba Mungu wetu ataweza kutenda siku ya leo. Na najua kwamba kuna wao tayari walianza kutuma katikati ya wiki, tutaweza yote nitaweza kuipeana kwake mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, siku ya leo ni vyema ukawe na matarajio ya kwamba Mungu wetu lazima ataweza kutenda jambo jipya katika maisha yako, kwa maana ukiwa unatarajia lazima Mungu naye ataweza kutenda tu kile tu utakuwa nacho, ama kile tu tungekuomba ni ya kwamba ukue na imani, ukue na imani, Mungu wetu lazima ataweza kutenda. Kwa hivyo ingia pale katika mtandao wetu Facebook Live, ukaweza kusaidia mtumishi akafikia watu wengi sana. Kumbuka ya kwamba amekuwa msaada kwa wengi, ukaweza kushare kabisa kabisa pale, ukaingia pale ukaweza kushare kwa marafiki wako, uwatag, na Mungu wetu akubariki sana. Leo hatuna haraka, leo tunaenda mpaka saa 2, tuko hapa masaa mawili. Mungu wetu ataweza kutujalia neema ya kuendelea vizuri for 2 hours. Nashukuru Bwana, na wakati huu sasa nikaweza kumkabidhi mtumishi wa Bwana, na ili sasa tukaweza kuanza kipindi yetu jioni njema ya leo. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Leo Mungu wetu ametenda jambo la maajabu sana.
Amina.
Nakumbuka wiki iliyopita homa ilikuwa imetukalia sana.
Sana.
Na dada yetu anaitwa Eliza akatuombea uponyaji.
Amen.
Sasa siku ya leo at least tuko sawa.
Tunashukuru Mungu.
Mungu wetu ni mwema.
Amen.
Yes, salimia msikilizaji, mtazamaji, na ili tuweze kuanza.
Haleluya. Basi msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji, popote ulipo, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Nawakaribisha katika Sauti ya Neema, masaa ya neema, na najua kwamba Yesu anaenda kutenda mema siku ya leo. Ni masaa mawili tunayo, tutajua kwamba Bwana atatenda na watu watapata shuhuda. Mwangi, nimeombea watu, nimekuwa na muda ya kuweza kuomba.
Ni kweli. Wow.
Kwa hiyo najua Yesu anaenda kutenda jambo.
Lazima atatenda.
Amen.
In fact, nikiingia ulikuwa tu unaomba. Mungu wetu akubariki sana.
Amen.
Na ningeomba kabla tuingie sasa tukaweza kuanza katika maombi ili tuweze kuendelea sasa.
Ehe. Baba uishie milele, asante. Wewe umekuwa ni mwema, umekuwa mwaminifu, umetujalia tena kuweza kuonana katika studio hii.
Yes.
Naomba ya kwamba Bwana uwepo wako utatembea kama vile nimekuwa nikikuomba.
Yes.
Asante kwa msikilizaji wangu na hata mpendo mtazamaji. Naomba kwamba Bwana utambariki. Roho Mtakatifu, chukua usukani, tumia kinywa changu, nitumie kama chombo, tukiwa na Mwangi kwa studio kwa ajili ya watu wako.
Ndio Bwana.
Hii sio kwa ajili ya dini, sio kwa ajili yetu Bwana, bali ni kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen. Amen, amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana Reverend, na asante sana, umekuwa ukifanya kazi njema sana.
Amen. Nashukuru.
Watu wengi wamekuwa wakishuhudia na najua ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutenda mambo makuu.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo moja kwa moja sasa nikaweza kukabidhi kwako, tukaweza kuendelea sasa.
Asante. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, karibu tena, karibu tena, na uwe tayari kwa kile Bwana anaenda kufanya. Tumekuwa tukijifunza kuhusu madhabahu, lakini leo nataka tuingie ndani kidogo.
Yes.
Kwa sababu ni siku ya maombi, nataka tuweze kudeal na ukombozi wa jamii ambaye iko chini ya madhabahu ya kifamilia.
Yes.
Ndugu yangu Mwangi, nimekuja kutambua hivi, mtu asipopata ufahamu na kuweza kuwa na ule kuelewa ya kwamba anapitia nini, hawezi kusaidika.
Hawezi akasaidika.
Unapoelewa, unapopata ufahamu wa jambo, basi unaweza ukapata faida ya ile kitu. Sasa watu wanapokosa ufahamu wa jambo fulani, hawatapata benefit yake.
Right.
Na ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa roho na niombe kwa akili pia.
Ni kweli.
Kwa sababu kuomba na understanding ama kufanya vitu kwa ufahamu utapata mwelekeo. Sasa watu wengi tunapoongea about family deliverance ama ukombozi wa kifamilia, kudili na madhabahu ya kijamii, ijapokuwa nitakuja na somo hili kuhusu madhabahu ya kijamii kwa ndani, ila kwa sababu ya maombi na kwa sababu ya zile SMS tumekuwa tukipata, ndugu yangu Mwangi, nimeona kwamba watu wengi wanateseka katika familia zao, na ndio maana nimekuja na ukombozi leo.
Yes. Okay. Kabisa, kabisa.
Sasa nataka msikilizaji aweze kuelewa jambo moja. Mwangi, watu wengi wanafanya ukombozi wa kifamilia bila kuwa na ufahamu, kwa sababu tunapo deal na madhabahu ya kijamii lazima kuwe na mabadiliko. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi hata wanapeleka watumishi nyumbani, wanaenda kufanya maombi, lakini unapata kwamba shida ni kwamba hata baada ya kuombewa na kuangusha madhabahu, shida inaendelea.
Shida inaendelea na ni wengi sana ambao pia waliuliza mpaka hiyo swali.
Yes, shida inaendelea kwa sababu hawakuwa na ufahamu. Number 2, huyu mtumishi anayeenda kule hana ufahamu wa eneo lile. Kama sio mtu wa maombi, itakuwa vigumu sana kuleta suluhisho.
Ni kweli.
Na hapa ndipo huwa nasema ya kwamba watu wanahitaji kuwa makini sana. Ndio, sio kila mtu ambao ameitwa kwa jambo hili.
Ni kweli.
Huwezi enda kwa daktari wa meno akutibu uko na typhoid.
Haiwezekani.
Lazima ujue ni nani ambao unayemuhusisha. Sasa shida ambayo nimekuja kutambua Mwangi, baada ya watu kuvunja madhabahu nyumbani, wameleta watumishi nyumbani, wakaangusha madhabahu.
Yes.
Sababu ya kwamba hawaoni mabadiliko ni kwa sababu hawakujenga madhabahu baada ya kubomoa madhabahu.
Akibomoa alikuwa afae awe ajenge ingine.
Ainue madhabahu.
Okay.
Kwa sababu gani? Madhabahu anaye deal nayo ni madhabahu ambayo inatesa jamii. Sasa umeangusha madhabahu ya kiumaskini, umeangusha madhabahu ya kichawi. Sasa unapaswa kuinua madhabahu ya kiungu.
Ehe. Okay.
Inua madhabahu ya kiungu.
Right.
Elijah alipokuwa anapambana na wale manabii, wacha tuache Elijah kwanza.
Yes.
Jezebel kitu alifanya, aliangusha, aliharibu madhabahu ya Mungu, ndipo akainua madhabahu yake ya Baal, na hiyo ilileta tatizo.
Right.
Lakini wakati nabii Elijah anakuja, Biblia inatuambia vizuri ya kwamba alirekebisha madhabahu ya Mungu iliyoharibiwa.
All right.
Sasa unapo deal na madhabahu, unapoangusha madhabahu, lazima ujifunze kuinua madhabahu itakayokutetea.
Sasa hapo kwa kuinua madhabahu mtumishi, ndio wengi huwa hawaelewi watainua namna gani.
Yes. Na ndio maana tuko hapa.
Okay.
Sasa kuinua madhabahu ni Mungu anamwambiaje Gideon?
Ehe.
Anamwambia angusha madhabahu aliyo naye baba yako, kisha ukamtoe ng'ombe yule wa miaka 7.
Right.
Sasa ukiangalia Gideoni akajenga madhabahu ya Mungu.
Right.
Ana replace, anaondoa ile, kisha anainua madhabahu na akaita jina lake nini? Jehova Nisi.
Yes.
Ya kwamba pale patakuwa na amani. Ibada iliyokuwa inaabudiwa pale ilikuwa ni ibada ya Baali. Sasa lazima hii miungu iondoke ili utukufu wa Mungu uje.
Okay.
Na utukufu wa Mungu hauwezi ukaja kama kuna madhabahu mengine. Sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 na ya ndogo 15.
Ehe, katika Wakorintho ni wa kwanza sura yake ni ya 14.
14, chapter 14 verse 15.
Yes, 14:15 Biblia nayo inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji, nimefika pale. Inasema hivi, imekuwaje basi Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Yes. Kwa akili pia. Understanding. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakikana hata tunapo deal na vitu hivi, lazima tuwe na akili.
Lazima tuwe na akili, tuwe na understanding.
Tuwe na understanding.
Right.
Tuache kufanya vitu kiolela. Maana kufanya mambo kiolela inatuweka kwa matatizo.
Alright.
Na hii ndio sababu nakuta ndugu yangu Mwangi, watu wengi wamekimbia ati wanavunjiwa madhabahu. Wanaenda wanachukua wakora. Wanaenda wanachukua watu ambao hawamjui Mungu. Wanawapeleka kwa familia. Ati wanaenda kutoa vitu zinaitwa uchawi. Na wengine wamebeba hizi vitu.
Oh, wameenda nazo pale.
Wameenda nazo.
Hey.
Hawana ufahamu.
Ehe.
Na ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu.
Ufahamu. Right.
Kwa hiyo lazima tuwe na ufahamu. Na ndio maana nataka uelewe tunapoongea kuhusu familia, ukombozi wa familia, ndugu yangu msikilizaji, nataka uelewe jambo moja, Mungu ako so much concerned na family.
Yes. Familia ni ya maana sana.
Ya maana sana kwa Mungu. Nisomee kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 6.
Yes, Zaburi msikilizaji, mtazamaji, 68 mstari wake ni wa wangapi?
Mstari wa 6.
Mstari wake ni wa yes, 6 inasema hivi.
68 verse 6.
Inasema hivi: Mungu huwakilisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Aha. Aha. I wish kama ungekuwa na kizungu.
Hii yangu hainaga hiyo version mbili.
Aha, rudia tena. Hii inatumia neno wapweke.
Ehe, inasema hivi: Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Ehe. Ehe. Wapweke nyumbani. Ehe. Acha tusome na Kiingereza hapa.
Soma hiyo tusikie.
Inasema God sitteth the solitary in families. He bringeth out those which are bound with chains. Okay, neno nahitaji hapa ni families.
Family, yes.
Tafsiri nyingine ya kwamba inasema kwamba anahusika sana na jamii.
All right.
Anataka familia ikae pamoja. Kwa hiyo ile get together unaonaga nyumbani ni ya maana. Maana maandiko yanasema anawaketisha. God sitteth, anawaketisha the solitary in families.
Yes.
Kwa hiyo ule umoja unaona tunasema get together, jamii ije pamoja, ndugu yangu Mwangi, ni ya maana.
Ni ya maana sana.
Na ndio maana familia nyingi imeshindikana, hawawezi kuja pamoja. Maana shetani anajua familia ikija pamoja watapata mwelekeo.
Kuna mmoja aliniambia hivi mtumishi, ya kwamba wakienda get together lazima waende watoke hapo na vita, wengine hawaongeleshani.
Aha. Ndio hiyo. Ni kwa sababu ya madhabahu. Na hizo ndio ishara nitakuja kufundisha ya familia inayoteswa na uchawi. Kwa hiyo familia ambao unaona kwamba inakuja pamoja iko kwenye mapenzi ya Mungu.
Right.
Na ndugu yangu Mwangi, nataka msikilizaji aelewe hii. Chochote Mungu kinamfurahisha huwa kinavutia shetani pia.
Okay. Kile kinafurahisha Mungu kinamvutia shetani.
Kabisa. Kama Mungu amefurahishwa na familia, shetani naye anavutiwa kwa hiyo familia.
Ehe. Kwa hivyo pia shetani anapenda kitu kizuri.
Kizuri, shetani hapendi watu waovu, I mean watu bure, anataka watu ambao wana mwelekeo.
Aha. Hapana. Ni kweli.
Na hii Roho wa Mungu ananikumbusha saa hii kesi ya Ayubu.
Ehe.
Ayubu, Mungu anauliza shetani, umemwonaje mtumishi wangu? Alafu shetani anamwambiaje Mungu? Ah, huyo mtu anakuabudu bure.
Ehe.
So unipe tu sababu anakuabudu ni kwa sababu ya vitu ako navyo.
Ehe. Vitu ambavyo umempatia.
Nipe ruhusa niguze.
Right.
You see, shetani ako so much interested na kile kinamfurahisha Mungu.
Okay.
Na ndio maana alijaribu kuleta mambo ya kwamba huyu mtu tukiguza vitu vyake atakukana. Kwa hiyo namaanisha nini? Chochote ambacho kinamfurahisha Mungu, shetani pia anavutiwa pale.
Yes. Okay.
Kama ni familia, shetani atavutiwa hapo.
Ehe.
Kama Mungu anafurahishwa na maisha yako, siku zote shetani atakuwa interested na wewe.
All right.
Na ndio maana nataka uelewe hii. Mungu anapendezwa na get together ya familia. Zaburi 107
Yes, Zaburi msikilizaji tukaweza kusoma pale kwa haraka sana.
mstari wa 41
Ehe, Zaburi 107:41.
verse 41.
Alright. Ehe. Msikilizaji, mtazamaji, Biblia inasema hivi. Akamweka mhitaji juu bali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo.
Ni pale 41.
Ya, hapo hapo.
Ehe, wacha nikaweza kurudia tena. Akamweka muhitaji juu bali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo.
Yes, mbali na mateso akamfanyia jamaa. The word jamaa ni family.
Jamaa and family, yes.
Unaona kama nini?
It's a family. Ehe. Ehe. Kama kundi la kondoo.
Rudia tena.
Wacha nirudie.
Ehe.
Akamweka muhitaji juu bali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo.
Kiingereza sema, yet sitteth he the poor on high from affliction and maketh him families like a flock.
Aha.
Yani anawaleta kama kondoo, anawasanya pamoja.
Pamoja hivi. Alright.
Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Anapenda get together, familia kuwa pamoja. But familia mingi haiwezi kuwa pamoja, wakikutana watapigana.
Okay. We, ni kweli mtumishi. Lazima wapigane.
Yeremia 1:15.
Wow, tukaweza kusoma pale msikilizaji Yeremia 1, ni mstari ule wake ni wa 15. Aha, Biblia inasema hivi. Kwa kuwa tazama nitaziita jamaa zote za falme
Nitaziita jamaa zote za falme.
za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malangoni ya Yerusalemu.
Ehe. Ehe. Achia hapo.
Alright.
Anasema nitaita nini? Jamaa.
Jamaa zote za falme.
Mungu ako so much concerned na families.
Alright.
Na anataka kuona familia ikiishi vizuri.
Ikiishi pamoja.
Ndugu yangu Mwangi, unajua kila familia iko na mission ya ku-accomplish duniani.
Ehe. Ehe.
Kila family
Unajua wengi hawajuagi hivyo.
hawajui. Kila familia iko na mission.
Ehe. Aha.
Mungu ali raise ile familia, aliweka duniani kwa kusudi. Na ndio maana unaona familia ingine ina produce wafanyabiashara, ingine ina produce leaders.
By the way.
Na hii kiti ya utawala haitoki kwa hiyo nyumba.
Viongozi.
Unaona sasa, yani kwa kila familia, hata yako na yangu msikilizaji, kuna sababu Mungu alituweka.
Yes. Kuna sababu.
Ndio maana tunaitwa familia ya Njoroge, familia ya Njihia, familia ya Mwangi.
Yes. Ehe. Right.
Kuna sababu ya familia ya Mwangi kuexist.
Kuna sababu. Sio tu ikuje tu alafu imalize muda wake alafu ikuje ingine. Aha.
Kuna sababu.
Ehe. Alright.
Na hii ndio sababu familia mingi uisha ama wanaishi pasipo kuelewa malengo yao maishani. Mwangi, ngoja nikwambie, kuna familia mingi ambao leo hii inaishi kwenye umaskini.
Yes. Ehe. Ehe.
Wengine wanaishi maisha hawajielewi, wakati ambapo Mungu alikuwa amewapangia ndio wao viongozi kwa taifa hili, lakini hawaelewi.
Kuna mmoja ambaye alikuwa ameandika hii wiki, mmoja wale ambao tutaweza kuombea, alikuwa anasema ya kwamba ni kama kwa familia yao huwa wana produce tu wezi, washerati, watu ambao hawana maana.
Yes, hiyo ni madhabahu ambayo inapiga ile familia. Sasa ukiona ina produce wezi na watu wasio na maana, ukichunguza kwenye ulimwengu wa rohoni, hawa watu ni watu wa maana.
Aha. Shetani naye akakuja akabadilisha.
Nimesema hivi ndugu yangu Mwangi, chochote Mungu ako interested nayo, shetani pia.
Right. Aha.
Akiona huyu jamaa, huyu mtoto ako na destiny nzuri, atatafuta kuharibu ile destiny.
Na unakuta anasema ya kwamba kwao ni watu wanaelewa masomo lakini hawawezi wakasaidika.
Aha. Mwangi, unakuta kwa familia nyingine watu wamesoma, wako na madigrii, lakini unakuta huyu jamaa anapika chang'aa, wakati waliosoma naye wanafanya kazi kubwa, yeye anakaa ndio wale ambao hawajielewi, na sio kupenda kwake.
Kabisa. Ah ah.
Nimeona huyu jamaa alikuwa manager kwa bank moja, siwezi taja. Imagine alienda siku moja kazini akaandika resignation letter, wakati yeye ndio breadwinner,
Na sio ati ni kazi ingine amepata mahali.
sio kazi nyingine amepata. Ndugu yake ni mtu aliyekuwa daktari, aliresign kazi, anafanya kazi ya mjengo.
Ehe. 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 Ndugu yake sasa.
Kazi ya mjengo. Yeye wakati ambapo ameresign, amerudi nyumbani, manager wake, mkubwa wake amembembeleza, akamwambia usijaribu.
Ehe.
Jamaa akamwambia hapana, nimechoka na kazi.
We.
Alipofika nyumbani ndio fahamu ilirudi.
Ehe.
Kwa nini nimeandika barua?
Huyo jamaa ameteseka, hata chakula ni kuomba.
Ehe. Mm. We.
Bibi yake, mke wake anazungusha manguo,
Mtu ambaye alikuwa kazi kubwa.
alikuwa na kazi kubwa, na saa hiyo ako na mama, mama yake ni mgonjwa, ndiye anamtegemea.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Hii sasa hiyo ni nini mtumishi?
Ni madhabahu ya kifamilia ambaye haitaki kuona kuna mtu ambaye anajaribu kuinuka.
Ehe. Eh. Mhm. Mm.
Kuna familia zingine zinapaswa kuwa mbali, zinapaswa kuwa zimenawili, zina utukufu, lakini shetani amepiga ile familia, amesambaratisha ile jamii ya kwamba hakuna mtu anaweza inuka.
Ehe. Mhm. Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu family deliverance ama madhabahu yanayetesa jamii, lazima watu waelewe vitu hivi, ya kwamba hivi sio vitu ambavyo utaviona tu na kuvichukulia lightly, maana hivi vitu ni spiritual.
Eh. Mhm. Mhm. All right. Mm. Usipuuze tu.
Usipuuze, maana ni vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa rohoni na matokeo yake tunaona katika maisha tunayaishi.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Na ndio maana nataka msikilizaji aelewe hii.
Mhm.
Mungu anapokuwa ako interested na mtu binafsi, hata kwa familia, shetani atajaribu vile atakavyoweza kuharibu maisha ya mtu
Right. Mhm. Na pengine huyu mtu ndiye alikuwa mkombozi wa hiyo familia.
kabisa.
Aha.
Shetani hataki kuona mtu akiendelea.
Mhm. Mm.
Shetani hataki kuona mtu ambaye ako na hatima.
Yes.
Nataka tuangalie Joshua. Nilisema mimi nataka kuwa tu mwalimu.
Hii siku hizi umekuwa mwalimu mzuri sana.
Joshua 7:14, nataka uone hapa jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anashughulika sana na familia na anavyoangalia familia.
Ehe. Eh. Mhm.
Na hata wakati alipokuwa na punish kizazi, aliwapunish kama familia.
Mhm. Mm. Kama familia.
Soma Joshua 7:14.
Inasema hivi, basi asubuhi inasema hivi, basi asubuhi mtaletwa karibu nami, kabila kwa kabila.
Naam. Kabila kwa kabila.
Kisha itakuwa ya kwamba kabila ile itakayoitoa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile itakayoitoa Bwana atakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitoa Bwana ataikaribia mtu kwa mtu.
Jamaa kwa jamaa, family. Nyumba kwa nyumba. Ehe. Mtu kwa mtu, yani mtu binafsi.
Mtu binafsi sasa.
Sasa ukiendelea chini, sitaki tusonge huko.
Ehe.
Akan alipoiba zile vitu, hakuuawa peke yake.
We, na sasa hapa ndio inakuaga shida. Hata mimi, hata kile kinaniumaga sana ni wakati Jonathan aliangamizwa kwa ajili watoto walikuwa waangamizwe wote.
Ehe. Ehe. Aha.
Mm.
Sasa Mungu ako so much concerned na family.
Mm.
Na mpendwa, nataka uelewe msikilizaji wangu, familia yako sio ya bure.
Mm-hmm. Mm.
Familia yako sio ovyo.
No.
Mungu anapenda hiyo familia, na Mungu anaweza badilisha familia hiyo ikiwa kutapatikana na mtu ambaye atasema enough is enough.
Mm-hmm. Eh. Mm-hmm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mwangi, nataka msikilizaji aelewe, tunapoongea kuhusu ukombozi wa familia, lazima watu waelewe kwamba kuna vitu Mungu anaangalia.
Eh. Yes. Mm-hmm. Right.
Na pia nataka msikilizaji uelewe hivi, maovu unayoyaona pale nje, tabia mbovu unazoona pale nje, yapo kwa sababu Mwangi, familia imekosa maadili.
Mm-hmm. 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 Shida iko katika familia.
Hata kwa taifa ukiona shida ni familia.
Ehe. Ni familia. Right?
Maana wanasema mtoto umleavyo ndivyo atakavyokuwa.
Akuavyo.
Kwa hiyo shida nyingi tunazoona pale nje ni kwa sababu familia nyingi imekosa maadili.
Yes. Mm-hmm. Mtu mmoja akasema ya kwamba ukipata shida kanisani iko kwenye familia, imetoka pale.
Iko kwenye familia kabisa.
Mm. Mm-hmm.
Maana familia inayekaa pamoja huomba pamoja.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine tukiona kanisani watu waombi, inamaanisha nyumbani watu hawaombi.
Mm-hmm. Ni kweli. Mm.
Sawa sawa ndugu yangu. Kwa hiyo kitu moja nataka watu waelewe kwamba kuna vitu tunavyoviona.
Kabisa. Mm-hmm.
Maana Mwangi, mimi husema hivi, wewe mama huwezi ambia mtoto wako asivute sigara wakati huo unavuta sigara.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Hata labda unamtumaga kwa duka aende.
Unamtuma kwa duka.
Ehe.
Sasa huyu mtoto atakuja, hata kama hatawasha hiyo sigara ataiweka kwa mdomo.
Ehe. Ni kweli. Mm.
Huwezi ambia watoto wako wasinywe pombe baba, wakati wewe mwenyewe unakunywa pombe mbele yao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Huyu mtoto atakunywa, atajaribu kile ameona mama akifanya na baba akifanya.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo familia nyingi inaharibika kwa sababu ya kukosa maadili.
Yes.
Na hii ndio sababu tunahitaji kuleta ukombozi katika jamii zetu.
Mm-hmm. Aha.
Na ndio maana nataka uelewe hivi Mwangi, Mungu hutumia mtu mmoja kuweza kuleta mabadiliko kwa watu.
Ehe. Aha.
Anatumia mtu mmoja.
Anatumia mtu mmoja ili aweze kuleta ukombozi.
Right.
Isaya 9 mstari wake wa 8.
Yes, msikilizaji, mtazamaji wetu, Isaya ni 9 mstari wake umesema ni wangapi?
Wa 8.
Mstari wake wa 8 unasema hivi. Bwana alimpelekea Yakobo neno
Bwana alimpelekea Yakobo neno.
likamfikiria Israeli.
Angalia. Shikilia hapo.
Yes.
Alimpelekea Yakobo neno. Hilo neno lilipelekewa nani?
Israeli.
No, Yakobo alipelekewa neno.
Yes, Yakobo akapelekewa
Meaning ujumbe ulikuwa wa nani?
wa Israeli.
Yakobo akapeleka neno kwa Israeli.
Exactly.
So aliyepokea neno ni Yakobo.
Ni Yakobo, yes.
Sasa hii neno kutoka kwa Yakobo ikaenda kwa Israeli.
Kwa Israeli, yes.
Najaribu kumaanisha nini hapo Mwangi? Mungu atakutumia wewe kama Mwangi ili aweze kufikia watu.
Aha.
Hawezi akafikia watu bila Mwangi.
Nimeelewa sasa mtumishi kabisa.
Umeelewa sasa? Hawezi akabadilisha familia bila Mwangi.
Lazima atumie mtu.
Lazima mtu apatikane.
Alright.
Na ndio anasema katika kitabu cha Isaya, tutamtuma nani? Na nani ataenda kwa ajili yetu?
Right.
Kwa hiyo Mungu anataka kutumia msikilizaji wangu leo na mtazamaji ili abadilishe wale wengine.
Wow.
Anataka amtumie huyu mtu mmoja kwa familia ili alete ukombozi.
Alete ukombozi.
Kwa hiyo Mungu hutumia mtu ili afikie watu. Na chochote kinachofanyika kwa familia, Mwangi, huwa ni matokeo, huwa inaonesha jinsi watu walivyo kwa ile familia.
Yes. Oh, ehe. Itakuwa ni matokeo.
Ni matokeo.
Right.
Sasa ukitaka kunielewa mimi, angalia familia yenye nimetoka.
Aha.
Maana kule nimetoka inazungumza sana. Unajua kuna watu wengi Mwangi, maisha wanaishi hapa town ya kufake.
Aha. Yes. Ehe. Ukirudi pale.
Ukirudi Geshagi ndio na ndio maana mimi hupenda kuambia watu hivi, hata washirika, nisikuje kwako umekimbia kwa jirani kuomba kiti nikae.
Ehe. Ehe. Ni kweli.
Wewe kaa vile ulivyo.
Maisha yako, kama maisha yako. Ehe.
Nikija nikikuta umenipa stool, huenda hiyo siku ndio Mungu alikuwa akubariki.
Ehe. Ni kweli.
Lakini ukienda kwa jirani kuomba kiti, ndio pastor aone nyumba iko smart. Unajua wanafanyaga hivi.
Ni kweli, kweli kabisa.
Hii nyumba iko sawa.
Yes.
Wengine wanaenda wanaomba hata TV. Sijui kama leo wanafanya, but miaka nyuma unaona mtu anaomba TV na radio.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio wageni wakija wanatumbuizwa. Wewe kaa vile ulivyo.
Right.
Maana maombi ya yule mgeni inaweza kukupea TV yako.
Wow.
Inaweza ikakupa hata kiti chako. Kwa hiyo tuache kufake maisha. Tuache kuishi maisha ambayo sivyo. Ya kwamba huku tunataka kuonekana tunaishi maisha ya klasi ya juu, lakini nyumbani hata choo hakuna.
Wa shida sana.
Hizi ni nguvu za kimadhabahu. Sijui kama msikilizaji unanisikiza, lazima zivunjike. Watu wengi wanaishi maisha ambao haiwaridhishi. Watu wengi wanaishi maisha ambao hata hawajui nini inafanyika.
Aha.
Maana katika familia kuna mambo ambayo yanaendelea. Ila nataka niambie msikilizaji leo hii, Mungu ako so much interested na familia yenu.
Aha.
Hiyo familia sio familia ya walevi. Hiyo familia sio familia ya makahaba. Hiyo familia sio ya watu wanakufa na ukimwi. Mwangi, kuna jamii ambazo unajua tu ugonjwa inawamaliza ni HIV. Naambia msikilizaji, hiyo sio familia yenu. Mungu ana mpango mzuri na Mungu anaenda kubadilisha familia yenu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima kupatikane na watu ambao watakaosimama na kusema imetosha. Kupatikane na mtu atakayesema jina la hii familia lazima ibadilike.
Aha. Ibadilike. Aha.
Maana Mwangi, watu wanateseka.
Sana mtumishi.
Watu na kwa hii tutakuja kuangalia hata maagano ya jina.
Oh, jina.
Maana kuna watu wengine wanateseka kwa sababu ya majina wamebeba.
We, ehe. Jina inafanya ateseke kabisa.
Anateseka.
Ehe.
Tunaona vizuri sana na huyu jamaa aliyekuwa anaitwa
Jabez.
Jabez. Jabez aliteseka mpaka akaomba Mungu. Sasa we Mwangi unaniambia mzazi anaita mtoto shida, huyu mtoto hatateseka?
Hii lazima atateseka. Kuna mmoja anaitwa, nilimwambia abadilishe hiyo jina, yeye anaitwa Pain.
Pain, uchungu.
Anaitwa Pain, na tukimalizia nitakuonyesha gari yake mahali iko. Utaona sasa utareflect jina.
Kabisa.
Ni rafiki yangu sana, so hata nipiga.
Sasa sikiza hii, sikiza hii. Kuna watu wengine Mwangi wanasema, mimi hiyo familia Nimetoka kwa hiyo familia, sitaki chochote kinachohusika na hiyo familia.
Ehe.
Nafikiri umewasikia watu kama hao, kwa sababu ya mambo ya familia inaendelea.
Kabisa. Mm.
Anasema mambo ya hii familia yetu sitaki na sitaki kuitanishwa nayo.
Mhm.
Nisikize, hii mambo ni ya kiroho. Wewe utataka kuitanishwa nayo, lakini spiritually wewe ni hiyo familia.
Mhm. Mhm. Unajua labda kuna mtu alikuja hapa Nairobi mtumishi, anasema mambo ya familia yetu siyataki mimi.
Aha.
Hata msikuwe mnaniita katika hiyo familia.
Aha, aha. Aha.
Yeye anakaa maisha yake kibinafsi.
Amejitenga.
Lazima itamvuruta.
Ile familia iko na kitu cha kufanya naye.
Mhm. Eh.
Yeye hana kitu cha kuhusika na ile familia, but the family ina kitu.
Mm-mm. Mhm. Kwa hivyo kuna vile utaona yale mambo ya familia bado imeanza kumuandama.
Mwangi, ngoja nikwambie, familia ikiwa na shida, hata mtu ame aende Ukraine atateseka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Uliza asilimia kubwa ya watu wako nje, anateseka, hajui nini inafanya, hata kama anapata pesa, lakini kuna mambo yanafanyika kwa maisha yake yasiyo ya kawaida.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Aha.
Maana kuna vitu kwenye familia ambaye haitaki huyu mtu aendelee.
Mhm. Mm.
Kuna vitu kwenye familia, mimi nimeona, ninaongea na wengi, ukisikia kile mtu anakuambia, mwingine hata anasema yeye nyumbani alitoka kabisa, kwa sababu nyumbani hakuna kitu anaja.
Yes. Mm. Mhm.
Kuna mama alienda nje kwa kujificha,
Mhm. Ehe. Ehe. Akaenda huko kujificha.
alienda kujificha, amekaa 8 years na alisema harudi, kwa sababu shida ambazo ziko nyumbani
Ehe. We. Ehe. Mhm.
ilimpiga na akaona kitakachokuwa tu nzuri ni aende.
Mhm. Mhm.
Na licha ya kwamba alienda akiwa amejificha, Mwangi anateseka.
Mhm. Bado ilimwandama.
Maana roho, mapepo hahitaji visa kukufata, hahitaji passport, hahitaji kuingia ndege, itakupata hapo hapo.
Mm. Ah ah. Mm-mm. Abana. We. Ehe.
Sasa tunapoongea about family, tunaongea about foundation, msingi wako.
Yes. Mm. Msingi. All right.
Hiyo ndio kitu mtu anapaswa kuelewa.
Mhm.
Tunaongea kuhusu msingi.
Ehe.
Tunapoongea kuhusu ukombozi wa jamii, lazima mtu aelewe kwamba kabla ufike mahali pa kudeal na madhabahu ya kijamii, lazima ushughulikie ndoa.
Mhm. Mhm. Oh, ndoa yako kwanza.
Sio yako tu, lakini ndoa kwa ile familia yenu, msingi wa ndoa.
Eh, okay. Oh, msingi wa ndoa katika familia. Alright.
Maana msingi wa ndoa inatawala familia.
Ehe. Aha. Mhm.
Kivipi Mwangi?
Yes.
Unakuta familia ambao firstborn alishindwa kuoa.
Mhm. Eh.
Sawa sawa.
Na familia ziko hivyo sana sana.
Uje ukute baba alishindwa kuoa.
Eh.
Mama alishindwa kukaa na mume.
Ehe.
Niambie hii familia itasimamaje?
Hmm. Hmm. Misigi hiyo, misigi imekita mizizi.
Wacha nikupe ya kwangu.
Mhm. Yes.
Nimewahi sema hapo wakati mwingine.
Eh.
Mwangi, mama na baba waliachana 1987.
Mhm. All right. 87, all right.
Tulilelewa na stepmother.
Mhm.
Sawa sawa.
Eh.
Na ukirudi ukichunguza kwa kina mama, kumekuwa na shida nyingi ya kindoa.
Mhm. Okay.
Nimerudi kuangalia sasa, haya ni madhabahu mengine napigana nayo.
Mhm.
Ukirudi ukiangalia dada zangu wametoka kwa ndoa.
Mm. Mhm. Your own sisters.
Huyu last born ameolewa mara ya pili.
Mm. Ehe. Ehe.
Sawa sawa.
Eh.
Anayenifuata ndio sasa msichana mkubwa kwa nyumba yetu, ameolewa mara ya ngapi?
Mhm. All right. Mara ya pili.
Mara ya pili.
Ehe.
Rudi kwa ndugu zangu, hakuna mtu ako na mke.
Ehe. Oh my God.
Wote walioa wana watoto wakaachana.
Mm.
Rudi kwangu mimi, mke wangu alikufa.
Mm. Aha. Mhm.
Hii shida imetoka wapi?
We, pale kwa katika familia.
Kule.
Na itakaki kujua mtu kama ni reverend ama ni nani.
Nilikwambia hivi
Haikuogopi. Ehe.
Mwangi.
Ehe. Ehe.
Baba yangu, okay. Baba yangu alikuwa na wake watatu.
Ehe. Ehe. Yes.
Mke wa kwanza ako na kijana mkubwa anaitwa Jehi.
Ehe. Jehia, eh.
Anaitwa, tunamuita Jehi ya senior.
Jehia senior, ehe.
Bro, ukipata hii usinichape. Unajua nafuatiliaga.
Okay.
Huyu mke mwingine naye, okay, Jehi huyu akawa na mke wa kwanza, wakaachana na watoto.
Ehe. Eh. Aha. Kaachana. Ehe.
Jehi wa pili pia akaoa, akawa na watoto, wakaachana.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa wale wake ambao walikuja kukaa pamoja ni hawa ambao walikuja kuoa baadaye.
Ehe. Baadaye.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, Njihia watatu ambaye ni mimi mdogo, mke wangu alikufa. Sawa sawa.
Yes.
Mwangi, leo yangu itakuwa tofauti, maana mimi sikuachana mke wangu, mke wangu alifariki.
Aliaga, yes.
Sasa leo nikioa, Mwangi, nimeingia kwenye historia gani?
Umeingia kwenye orodha ya wake wengi.
Wake wengi.
Wengi, yes, wake wengi.
Sasa hata kama wangu walikufa, nimeingia pale. Kwa hiyo Njihia wote watatu watakuwa wameoa mara ngapi?
Mara mbili.
Sasa hii haikujali kama mimi ni pastor, nitajikuta pale pale.
Ni kweli. We? Ehe.
Na ndio maana naambia msikilizaji, kuna vitu huwezi puuza.
Usipuuze ati unaishukulia tu ni kawaida tu.
No, vitu vya kiroho, na hamna kitu Mwangi, nimekuja kuelewa msikilizaji, inafanyika bure.
Ehe.
Anything ina happen kwa maisha yako, iwe nzuri ama kibaya, kuna force nyuma,
Yes. Kuna roho fulani inayoisukuma.
kuna roho inayesukuma ifanyike.
Yes.
Na ndio sababu unakuta kuna mtu anasema hivi, mimi sijui. Jana kuna mwanadada amenitumia clip, akawa ananieleza ako nje, anataka nimuombee, mume wake amemsumbua, amekuwa akitumia mume pesa, mume anamuonesha ameibank, lakini cha ajabu ni kwamba mume baada ya kutoka pale mume kwa bank anarudi ana withdraw tu, kwa sababu account ni ya mzee na mzee ni mlevi.
Okay. Ehe. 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 Right. Ana withdraw.
Sasa huyu mama anasema anaomba Mungu ampe mume mwingine.
Ehe.
Sasa mwenye alipata wamekuwa wakichata ni mwanajeshi.
Aha.
Ikawa anasema amempenda mwanajeshi, lakini siku moja mwanajeshi akamwambia, mimi hatutaweza kuongea maana mahali naenda hamna network, na akakaa muda mrefu hakuna communication.
All right.
Siku moja mwanajeshi akaja tena kwa simu, wakaanza kuongea tena, ghafla yule mwanaume akapotea.
Wakaongea pale. Akapotea tena.
Sasa akiniandikia hawawasiliani, na mwanadada anataka ndoa.
Aha. Oh my God.
Nini namkula huyu? Kuna foundation yake iko na shida.
All right.
Kuna shida kwenye msingi wa kifamilia. Kwa hiyo lazima uangalie familia. Namaanisha nini? Angalia mambo ya marriage. Unapo deal na family deliverance, kitu cha kwanza unapaswa kuangalia ni masuala ya ndoa
Ya ndoa. Uangalie katika familia yenu.
kabisa. Angalia kwenye familia, maana Mungu anashughulika sana na marriage. Ndoa ya kwanza nani aliunganisha? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu akampa mke Adam.
Yes.
Sasa kuna watu wengi wako in a wrong marriage, walijikuta kwenye ndoa ambao sio nzuri kwa sababu hawakuhusisha Mungu.
Aha.
Na ndio maana watu wengi wanalia. Mwangi, nyakati zile wanaume walikuwa wanatafutiwa. Hata leo unakuta kijana anatafutiwa.
Anatafutiwa.
Sasa wewe unatafutiwa, unajua huyo ni nani? Sasa kuna kitu nataka msikilizaji anielewe hapa na mtazamaji, ya kwamba ukiolewa na mtu ambaye hafai utajikuta kwa shida. Sawa sawa.
Ehe. Kabisa.
Mwangi, najua huyu mwanadada amenipigia simu kutoka Kisii.
Ehe.
Ni dada mwimbaji, sitaki kumtaja maana nyimbo zake zimevuma.
All right.
Lakini alipofanya harusi, na mume wake ni mchungaji, alipofanya harusi hivi, mchungaji alimwambia asiwahi imba tena,
Akamwambia sasa usiibe tena, awe mke.
awe mke. Mama akajitahidi akaacha uimbaji, akafungua duka. Alipofungua duka ikawa inafanya vizuri. Lakini baadaye wakati ambapo familia imeanza kuona huyu mwanadada anafaulu, wakaanza pia kuchochea mzee. Mzee aliamuru duka ifungwe. Tunapoongea na wewe,
Ehe.
ule pastor alimuondoa mke, akamwambia ende ukae nyumbani,
Akae nyumbani.
akae na mother in law, ambao mimi kama mchungaji siwezi peleka mke wangu akae na mother in law, namuhitaji kwa huduma, namuhitaji karibu nami.
Ni kweli. Very true.
Sasa kumpeleka kule na ile mambo yote ameambiwa simbe, huduma aliyekuwa nayo iliyofanya hata wakutana na huyu mwanaume imeuawa,
Ni kweli.
maana alikutana na the wrong person.
Aha.
Usione vitu tu, usione gari, usione mtu amevalia suti na nini.
Mm.
Tafuta mapenzi ya Mungu.
Yes. Mm.
Ndoa nyingi, ndugu yangu Mwangi, watu wanalia leo kwa sababu the first thing haliangalia vitu.
Mm. Mhm.
Yeye hakutafuta Mungu kujua kweli huyu ni mapenzi yako.
Mm. Aha.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Na hizo ndio vitu inaleta tatizo.
Mhm.
Mwangi, nataka uelewe hivi.
Yes.
Utaniambia, I think hii swali tuliipata.
Okay.
Mtu hata niambie kwamba umeokoka unaenda kuolewa na non-believer.
Mhm. Kuna yeye alikuwa ameuliza vile.
Yeah.
Anasema ya kwamba ataweza kumhubiria abadilike.
Sasa ni ngumu.
Mhm.
Nataka uelewe hii Mwangi. Wewe ni mwana wa Mungu. Unapoenda kuoa mtu ambaye hajaokoka, mjui Mungu, ule umeoa mtoto ambaye ni wa shetani.
Mhm. Mhm.
Nita prove hiyo na maandiko.
Kulingana na maandiko.
Ule ni wa shetani.
Mm. Mm.
Sasa your father in law atakuwa ni shetani.
We, kwa hivyo shetani atakuwa pale.
Yohana 8:44.
Yohana 8.
44.
Hey, kweli umekuwa mwalimu mtumishi wa Bwana.
Aha.
Yohana 8:44, msikilizaji mtazamaji, imefunguka inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu.
Aha. Ninyi ni wa baba yenu
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ibilisi. Aha. Aha.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yenu.
Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yes. Hamna hiyo kweli ndani yake.
Mm, mhm.
Sasa wewe umeokoka, umeenda umepatana na mtu ambaye hajaokoka, mtu asiyemjua Mungu, unasema kwamba nitambadilisha.
Ehe. Mm. Mhm.
Baba yake ni nani?
Ni shetani.
Ni shetani. Kwa hiyo father in law ni shetani.
Mm. Ni shetani.
Kwa hiyo dada yangu, ukipigwa kwa hiyo nyumba, ukikatwakatwa kwa hiyo nyumba, ukilazimishwa kunywa pombe na mogoka, usiseme shetani amekuonea.
Mhm. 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 Hapana.
Ulienda kwa your father in law, na tabia ya baba yako ndio utafanya.
We. Mhm. Wa.
Soma hiyo Yohana 1:12.
We, msikilizaji, mtazamaji, tukaweza kukimbia pale katika Yohana 1:10 na ngapi?
12.
Inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale
Waliaminio.
waaminio jina lake.
Wale waliompokea ndiye aliwapa nini?
Mm.
Nguvu za kuwa wana wa Mungu.
Wana
Kwa hiyo kuna watoto wa Mungu.
Yes.
Sasa watu wengi wameenda kuwa daughters in law wa shetani kwa sababu ya vitu, kwa sababu waliona mtu akisema anampenda, angelitafuta mapenzi ya Mungu.
Mm-hmm. Wa shetani. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hii ndiyo imeleta shida nyingi kwa familia.
Right.
Mwangi, unaenda, kijana anaenda kuoa msichana ambao kule kuna nguvu za uchawi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile familia inaamini uganga.
Mm-hmm.
Na ndio maana naambia msikilizaji, before ama unapopigana na madhabahu, kama uko kwa ndoa, wacha kupigana na madhabahu ya kwenu peke yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hapana.
Pigana na madhabahu ya kwa kina mume wako pia.
Mm-hmm.
Maana mlipooana mlikuwa mwili mmoja.
Mm.
Ninyi ni familia moja.
Yes.
Kwa hiyo kile kinapiga huyu mwanadada kitakupiga.
Mm-hmm.
Kile kinasumbua huyu mwanaume dada yangu kitakukula.
Mm-hmm.
Na ndio sababu kuna wengine unakuta kuna watu Mwangi, baada ya kuolewa ama kuoa akaingia kwa hii ndoa, mambo mengi yaliharibika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mambo yakaharibika hivyo.
Mimi nimeona hata wadada alikuwa mrembo sana kabla ya kuolewa, lakini alipoolewa aliambiwa hata salon asiende.
Ehe. Unashindwa huyu naye kwani iliendaje?
Iliendaje? Mpaka hata anaulizwa ni unga ndio tutanunua ama ni makucha yako itaenda kupakwa rangi?
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sababu shida ya watu Mwangi, wanakimbia, wanafuata kitu tunaita mapenzi ama that love.
Mm-hmm. Mm. Yes.
But kitu moja watu hawajaelewa, kuna vitu ambavyo inajenga familia.
Mm-hmm.
Love ni number 4.
Ehe. Mm-hmm. Haya. Number 4, hata sio number 2. Iko mbali, iko mbali sana.
Kuna vitu ambavyo lazima mtu aangalie, tutaangalia hiyo.
Ehe. Okay.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima mtu atafute mapenzi ya Mungu.
Ehe.
Maana Mwangi, familia zetu hatujui wazazi wetu walikutania wapi.
By the way.
Unaona sasa?
Yes.
Ndio msikilizaji anielewe.
Mm-hmm.
Huenda mama yako alimkamata mzee kwa madawa, na matokeo ya ile familia itakuwa chini ya nguvu za kichawi.
Mm-hmm.
We.
Shetani atakuwa anatawala ile.
Mm.
Baba yako wenda alikamatwa tu ama alikamata mama yako pia kupitia njia isiyoeleweka.
Mhm. Mm.
Sasa leo hii tunaozaliwa pale tunaanza kupitia matatizo ambao wakati mwingine hatuelewi inatokana na nini.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na ndio maana naamini Mungu anataka kutusaidia. Kwa hiyo kabla upigane na madhabahu lazima uunderstand, jiulize, unapaswa kuelewa msingi wa ndoa iliyo pale.
Mhm. Mhm. Kama kuna jamaa ameandika hapa anasema ya kwamba kule ambapo ameoa, kwa maana kumezaliwa wasichana tu, wote ni wasichana eh?
Aha. Aha.
Anasema ya kwamba wanakuwa vichwa gumu sana, hata wanakutanaga na wale wameoa kule, anasema kweli tulioa vichwa gumu sana.
Aha. Au ni wale mabwana sasa.
Mabwana sasa wakikutana wanasema ya kwamba hii familia tulioa vichwa gumu, hawawezi wakasikia chochote.
Vichwa ngumu. Sasa ndio hizo ndio vitu naongea habari yake. Na ndio maana Mwangi nataka kuambia msikilizaji, ukioa mtu ambaye hafai, mtu ambaye sio mapenzi yako, basi hii itakuwa ni pigo kwa destiny yako.
Mhm. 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 Mm. Aha.
Ni wamama wangapi wamejinyonga kwa sababu ya shida ya ndoa?
Ni wengi.
Ni wangapi leo hii hata wazee wametoroka kwa sababu ya shida ya ndoa?
Very many. Mm. Ni wengi sana.
Ni kwa sababu hawakutafuta mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sasa hii inaleta shida kwa familia.
Mm.
Sasa angalia familia kama hiyo, watoto wanakuwa wapi?
Mhm. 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 Ndio wanateseka.
Watoto ndio wanateseka. Kwa hiyo any wrong marriage ita destroy destiny yako.
Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Hiyo ni kitu watu waelewe.
Aha.
Unapopigana na madhabahu ya kijamii, wewe ndugu, wewe dada, make sure unapigana na madhabahu ya kule ulitoa msichana, ama wewe kijana, ama wewe msichana uliolewa huko, kwa sababu hizi madhabahu mbili zitakutatiza.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na najua jamaa baada ya kuoa msichana alikuwa na biashara kubwa, ilianza kuporomoka, akashindwa nini?
Mhm. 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 All right. Aha. Mhm.
Kumbe binti aliyeoa ametoka kwa familia ambao kuna matatizo na waliwekewa kwamba maishani hawatawahi inuka.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa anapigana na yale madhabahu pasipo kujua yale madhabahu inampiga ya kwamba yeye ni nani, mbona yeye akuja aanze kusaidia hii familia.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana Mwangi, kuna watu maishani wanaosumbuliwa na madhabahu.
Mhm. Mhm.
Unapoamua kuwasaidia, usipochunga utaumia mwenyewe, maana utapigana na madhabahu na mapepo yale ambaye hataki kuona huyo mtu akifunguliwa.
Mhm. Wewe sasa ambao unawasaidia. We.
Nikupe mfano mzuri.
Ehe.
Yesu anakutana na mapepo, yule mtu wa Gerasi.
Eh.
Huyo mtu Biblia inasema, okay, wale wa Bible scholars wanasema kwamba huyu ni wa uzao wa Ruben.
Okay, all right.
Nakumbuka Ruben alilaaniwa na nani, Musa akaja akambariki Ruben.
Alilaaniwa. Mhm. Mm.
Sawa sawa, alimbariki.
Eh. Mhm.
Sasa baada ya kumbariki Ruben, sasa uzao wake wanasema huyu alikuwa uzao wake.
Mhm.
Na ndio maana Yesu hata baada ya kulisha watu, mission yake kuvuka baharini ilikuwa ni kwa sababu ya yule mtu tu,
Mhm. Mhm. Kwa sababu ya yule mmoja.
yule moja.
All right.
Na huyu mtu mapepo alipomwona Yesu yalitaka kumpiga Yesu, yakachukua mawe, kauliza Yesu, tuna nini nawe?
Mm, mm. Eh.
Mbona umekuja kutusumbua?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu unapomsaidia, kuna familia unapoenda kusaidia, usipokuwa mwangalifu utapigwa.
Mhm. Mhm. Eh? Nakumbuka kuna mtumishi mmoja tulikuwa na yeye hapa, wakaenda maombi katika familia fulani ama ukombozi, wakapeleka ukombozi pale, lakini kufika kule gari yao ikaharibika na ilikuwa mpya.
Mhm. Aha. Aha. Na inakufa. Hizi ni vitu zinafanyika.
Yes, ilikufa mpaka ilivurutwa.
Tumeenda kuombea familia fulani, huyu mama ako England.
Mm.
Alipokuja tukawa tunaenda hapa Mua Hills, hapa Machakos hapa.
Okay. Okay.
Tukiwa tunapanda ule mlima wa Mua, gari ikakataa.
Mhm. Mhm. Right.
Ikazimikia pale.
Eh.
Cha ajabu ni kwamba tulipofika kwa boma, Mungu alitusaidia tukafika.
Mhm. Mhm.
Sasa na anoint ile boma.
Mhm.
Mwangi, mimi nilijikuta nimeenda direction, sikujua huko ndiko kaburi ya mzee ipo.
Aha.
Nikachukua mafuta, unaona ile kumwaga mafuta.
Mm. Mhm.
Mbwa walikuwa mbwa watatu.
We.
Walitoka kwa kaburi mbio wakilia ni kama wamemwagiwa maji moto.
Mhm.
Yule mama akauliza yule mfanyikazi, hawa mbwa mbona wanakaa hapa?
Mm.
Jamaa akasema mimi sionagi mbwa, lakini huwa nasikia mbwa wakilia.
Lakini siwaonagi.
lakini siwaoni.
Right.
Mwangi, hivi vitu vinafanyika. Sasa nilikuwa nasema hivi, katika marriage kuna vitu tatu ambayo ni ya maana sana.
Mhm. Ihe. Okay. Aha.
Okay, love ni number 3.
Okay.
Love ni number 3.
Aha.
Kitu ambacho mtu anapaswa kujua katika masuala ya ndoa, sio kusema tu I love you, I love you.
Mhm.
Watu wengi wamependwa lakini wanalia.
Mm.
Watu wengi wamependwa lakini wanalala wapi?
Kabisa.
Kwa nyumba ya watoto, room ya watoto.
Mm. Mm. Ni kweli.
Wengi wamependwa lakini wanapigwa kwa hiyo nyumba hawali.
Mm. Vita.
The first thing mtu anapaswa kujua katika ndoa ni kutafuta ama kuomba Mungu akupe mtu anakufaa,
Ehe. Mhm. Mhm. Mtu anayekufaa.
ambao unajisikia umeridhika, umetosheka kuwa karibu naye.
Mhm. Unajua mtumishi, watu wengi kitu ya kwanza wanaangalia pengine ni shape, whatever.
Ehe. Wengine wanasema wanaangalia pesa, hawezi kaa kwa familia bila pesa.
Mhm.
Nakwambia hivi, kuna watu wako na hivyo vitu lakini hawalali.
Mm. Wanalia tu.
Tafuta kile kinakuja kwanza, ni mtu ambao unasikia uko na uhuru, uko comfortable karibu naye.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Maana Mwangi, kama hausikii umeridhika kuwa karibu na mke wako, utaenda kwa hiyo nyumba kweli?
Mhm. Mhm. Hey, hawezi. Huwezi ukafika huko.
Number 2, spirituality.
Ehe. Mhm.
Angalia huyu mtu ni mtu wa imani, ni mtu ameokoka, anamjua Mungu.
Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
Maana sio kila mtu.
Mhm.
Alafu hapo baada ya kujua huyu mtu ni mtu ambaye anamcha Mungu, sasa upendo utaingia.
Mhm. Aha, upendo sasa utaingilia pale.
Maana usipokuwa na mtu ambaye uko sawa kuwa karibu naye wakati wote, na mtu ambaye sio wa kiroho, itakuwa vigumu wewe kumpenda.
Mhm. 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 Mm.
Huyu ndugu akampata mwanadada kanisani na akamuoa.
Ehe. Mhm.
Hii ni true story.
Ehe. All right.
Alipooa huyu dada wakafanya harusi.
Mhm.
Unajua siku yenye wameenda kwa nyumba, yule dada ndugu najua anamuinua, anafurahia, anasema finally sisi ni mme na mke.
Mm. Anafurahi. Yes.
Mwanadada akamwambia, niweke chini, nishukishe.
Mm. Aha.
The lady akamuuliza, hivi si Biblia inasema kichwa cha nyumba ni mwanaume?
Mhm.
Sasa mimi nataka uniambie, kwa hii nyumba hii, kati yangu na wewe nani kichwa cha nyumba?
Mm. Mhm.
Jamaa akamwambia, of course ni mimi, mimi ndio man of the house.
Ni mimi. Ehe. Aha.
The lady akamwambia hapana.
Eh.
Ndugu akamwambia nini?
Ehe.
Ghafla tu yule dada akageuka kawa nyoka,
We.
kaanza kutoa ulimi.
Ehe.
Ndugu akashuka chini akitetemeka. Dada akajirudisha kwa mwili.
Ehe.
Akamuuliza ndugu, sasa umejua between mimi na wewe nani kichwa cha nyumba?
He.
Jamaa akasema ni wewe, wewe ndio kichwa cha hii nyumba kutoka leo.
We.
Sasa nini ilimvutia huyu akaingia pale?
Ehe. Hey.
Ni hizo mambo ya mashape, ni hizo mambo.
Eh.
Angekuwa mtu wa kiroho na mtegemee Mungu, asingejikuta kwa hiyo shida.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwangi, watu wengi wameingiza watoto wao, familia mingi imeingia kwenye shida kwa sababu ya kuangalia vitu badala ya kuomba Mungu macho ya kiroho uweze kumwelewa huyu mtu.
Mm. Mm. Aha. All right. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuelewa mambo haya, maana usipo deal na haya maroho yana control familia yako, msikilizaji, itakupiga hata ukienda wapi, itakupiga.
Mhm. Mm. Mhm.
Najua jamaa yeye ametoka nyumbani akiwa anatoroka ile mambo ya maana alikuwa anashukiwa tu mwizi mwizi mwizi, akatoroka nyumbani.
Ehe. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Alipoenda mahali alikoenda, mwezi mmoja hukuisha, alikamatwa na akapigwa.
Mm.
Ni polisi walimuokoa,
Akapigwa na mobu sasa.
akapigwa na mob, na ni uongo, ni kuwekelewa, maana kuna roho inayemfuata kutoka nyumbani.
Ehe. Wa. Eh. Mhm.
Mwangi, nisomee Mathayo 22:25, tuangalie hii familia shida walikuwa nayo, alafu tuweze kuingia sehemu ya pili.
Yes. Mhm. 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 Umesema Mathayo 22.
22 verse 25.
Oh, 22:25. Inasema hivi. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa, akafariki. Na kwa kuwa hana mzao, akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Achia hapo.
Aha. Hii kwani hawa nafikiriaga naulizaga Hii ilikuwa ni kurogwa ama ni nini mtumishi?
Hiyo ndio shida za familia.
Wa kwanza wa pili aende na wewe urudi tu.
Mwangi, ukioa, msikilizaji nataka unielewe. Ukioa ama umeoa familia ambayo kuna uchawi, utapitia shida. Ukioa familia ambao wamefungwa na ulevi, Mwangi, utapitia shida.
Lazima.
Hizi vitu lazima mtu aelewe. Sasa huyu jamaa firstborn kwa hii familia akaoa huyu mwanadada.
Yes.
Na maandiko inasema kwamba firstborn akafa. Alipokufa ndugu yake akasema wacha nimchukue nimzalie ndugu yangu. Sasa naye akafa. Mimi sina shida na huyu wa pili. Shida yangu ni watatu na wanne, watano, wa sita, wa saba.
Watatu kwenda wa saba bwana.
Nyinyi hamujiulizi kwa nini ndugu yetu mkubwa alikufa bila mtoto? Ndugu yetu wa pili akamchukua huyu mwanadada akamuoa, naye akakufa. Sasa ndugu wa tatu naye anajiona ndio dume, yeye pia anaingia pale anakufa.
Anajiigiza pale.
Huyu anayemfuata naye anaenda pale, wote saba wakafa.
We.
Na mwisho kabisa huyo mama akafa.
Akafa. You can imagine. Hiyo ni nini sasa?
Angalia familia nyingi, angalia wanaume wengi. Watu wengi huwa hawataki kujiuliza maswali. Mbona jambo hili linafanyika? Mbona kwetu ninaona hii? Mbona ndugu yangu wako hivi? Mbona tabia ninaona na mtoto wangu ninaiona na ndugu yangu fulani? Shida ni kwamba watu hawataki kujiita kwenye kamkutano, aanze kuangalia mbona mambo haya yanafanyika. Sasa hawa vijana wengine kama wangelijiuliza maswali, ndugu yangu Mwangi, wasingekufa.
Yes. Ni kweli.
Lakini kwani ilikuwa lazima waoe huyu mwanadada?
Hiyo ndio swali mtumishi.
Sasa ndugu yangu Mwangi,
Yes.
nisomee Zaburi 11:3 alafu niweze kumalizia na ndoa ambaye ni mtego.
Ehe, ndoa ambayo ni mtego.
Kuna ndoa inakuja kama mtego.
Zaburi 11.
Mstari wa 3.
Aha. Inasema hivi: kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Aha. Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Atafanya nini?
Msingi wako ni wa maana, familia yako ni msingi. Sasa ikiharibika, hata uende wapi, huwezi simamisha maisha yako.
Hawezi.
Na Mwangi, watu wengi, hata wasikilizaji na watazamaji wengi, Mwangi, maisha yao ya kifamilia imekuwa na shida kwa sababu ya shida za nyumbani.
Shida za nyumbani.
Na ndio maana ni vizuri kupata ufahamu kabla uanze kudeal na mambo ya madhabahu ya kijamii. Deal na familia.
Shikilia pale mtumishi wa Bwana, shikilia tu pale.
Amen.
Msikilizaji, mtazamaji, tunaendelea vizuri sana. Tuko naye Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International. Hii ni Sauti ya Neema, kipindi inajulikana kama Sauti ya Neema, ambapo mtumishi anaendelea kutufunza mengi, hasa kuhusu jamii na familia. Na kwa hiyo msikilizaji, mtazamaji, nafurahia kwako wewe ambao unaendelea kufuatilia, pia wewe ambao unaendelea kushare pale katika Facebook Live Githima Kia Aba Live page, pia wewe unaendelea kucomment. Mungu wetu akubariki sana sana sana. Nataka tukue na transition kwa ajili saizi naona ni saa 1 ya jioni. Saa 1 ya jioni, usiende mbali, endelea kutegea, tutaweza kurejea kwa muda wa dakika kama 3-4 hivi. Asante sana. Ni saa 1 na dakika 1.
Githima kia Amba FM 99.9 Githima kia Amba FM. Gĩkĩ nĩ Gĩthima kĩa Amba FM. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie Cha rehema na kitazama
Uko sawa?
magoti napiga pale nisamehewe.
Piga tu, anataka kupiga simu.
Enda tu hapo nje.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu Baba, Baba.
Ila wewe.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Wow, wimbo unajulikana kama Usinipite ni wake Mtume Alexander Jonde. Ikiwa hivi sasa ni saa 1:04, saa 1:04 tumeingia katika awamu yetu ama saa letu la mwisho. Tutaenda mpaka saa 2, msikilizaji, mtazamaji, na kwa hivyo nataka nikaweza kurejesha mitambo kwake mtumishi wa Bwana, na ili tukaweza kumalizia pale katika mafunzo, ili sasa tukaweza kuingia katika awamu yetu ya maombi. Na naona watu wengi sana wao wanaendelea kutuma ujumbe, endelea kutuma ujumbe wako pale kama uko na jambo lolote ambalo ungependa mtumishi wa Bwana kaweza kulipeleka mbele zake Bwana, ila tu kuwa na imani, najua ya kwamba Mungu wetu ataweza kutenda. Kwa hivyo moja kwa moja sasa tutaweza kurejea kwake mtumishi wa Bwana Reverend Peter Njihia mtumishi, tumerejesha kwako sasa, angalau umepata kukunywa tu maji kidogo.
Amen. Kabisa.
Exactly, karibu.
Nataka kuchukua dakika 10 peke yake nimalize, tuingie kwa maombi.
Yes. Mhm.
Sasa kuna ndoa hii ambayo pia inaweza ikawa ni trap, inakuwa mtego.
Mtego. Right.
Mafunzo haya ni ya maana sana pia kwa mtu ambaye hajaolewa ama anapanga kuoa.
Mhm. Ehe.
Anapaswa kuangalia sana na anapaswa kuomba isije ikawa mtego kwake.
Ehe. Ehe. Aha.
Mwangi wengi wameingia kwenye ndoa, alipoingia kwa ndoa aliambiwa asiwahi enda kanisa.
Ehe. Aha.
Mimi ninaongea kupitia kile najua kwetu kanisani.
Mhm. Mm.
Huyu I think kuna siku nilieleza hapa, huyu msichana nilimkataza.
Eh.
Nikamwambia wewe soma, lakini hakunisikia.
Mhm. Hakusikia.
Alipoolewa na nikamwambia huyu kijana anakuoa sio mzuri. Huyu kijana ako na mke na watoto.
Mm. All right.
Yeye aliangalia love, aliangalia mapenzi, but hakuchunguza huyu mtu kwa ndani.
Mhm. Mm. Aha.
Leo tunaongea na wewe, huyo msichana aliambiwa asiwahi enda kanisa.
Mhm. Ehe.
Anajuta, anasema laiti angesikia kile nilimwambia.
Mm.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 18:21.
Mhm. Samueli wa kwanza ni 18, msikilizaji, mtazamaji, mstari wake ni wa ngapi?
Wa 21.
21.
Yes.
Inasema hivi, naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake.
Awe mtego kwake, nitamuoza apeane binti wake kwa Daudi ili awe na nini?
Aha. Mhm. Ehe. Aha. We.
Mtego. Kwa hiyo kuna watu shetani ataleta mtu kwako, ni mtego wako nasi kabisa.
Lakini ni mtego na utanaswa. We.
Najua pastor aliletewa akawa mtego.
Ehe. Okay. Ehe.
Tunapoongea na wewe leo, yule pastor ako wapi?
Mhm. Mhm.
Ako kwa mjengo, huduma iliisha.
Huduma ikaisha hivyo.
Kuna mmoja pia ulikuwa unanieleza siku nyingine, mtego.
Ako. Mtego.
Kwa hiyo lazima watu waangalie. Wamama wengine leo hii walijikuta kwa mtego badala ya ndoa.
Ehe. Ehe.
Wandugu wengine walijikuta kwenye mtego badala ya ndoa.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo waliangalia. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu usije ukaingia kwenye mtego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nisikize msikilizaji, mtu unayemuoa huwa Anaonesha sana mahali unakoelekea.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Kama unaelekea kwa mafanikio itaonekana.
Itaonekana.
Kama unaelekea kwenye mabonde na kwenye shida itaonekana.
Mhm. Alright.
First Kings 21
Wafalme wa Kwanza, msikilizaji, mtazamaji.
25
Ehe, 21, 20 na ngapi pale?
25.
25.
Aha.
Aha, Biblia inasema hivi. Aha, lakini hapakuwa na mtu kama Ahab
Hapakuwa na mtu kama Ahab aliyejiuza
aliyejiuza atenda maovu machoni pa Bwana,
atende maovu machoni pa Bwana.
ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Ehe. Umesikia? Nani alichochea Ahab mfalme kufanya maovu mbele za Bwana?
Ni mke wake, ni Yezebeli.
Hii ilikuwa ndoa ya mtego
Hii ilikuwa ni mtego ili wakosane na Mungu.
iliye wakosane na Mungu. Exactly.
Oh my God.
Kuna mtu atakuja kwa maisha yako, shetani amemleta tu akukosanishe na familia,
Mhm. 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 Hey.
akutenganishe na ndugu zako Mwangi kabisa.
Mhm.
Hawezi tamani hata mama yako akuje kwa nyumba.
Na ni wengi wako hivyo mtumishi, nyingi sana.
Ni nyingi. Ilikuwa mtego.
Mhm.
Yaani hata kutumia mzazi wako pesa nyumbani lazima utasema.
Ah. Mhm.
Huyu mama anasema yeye mume wake huwa akitoka asubuhi anaenda kazi, amebeba unga na sukari na mafuta kwenye bag. Amewaachia ile tu ya kidogo ya lunch.
Mhm. Ile watatumia tu hapo.
Yeye amebeba hii anaenda nayo. Yaani kusikuje mgeni.
Bure kabisa.
Na huyu mtu alikuwa anakuambia nakupenda, I love you baby.
Eh.
Sasa mama leo hii amekosa mtu ambaye anamfaa maishani, mtu ambaye akiwa karibu naye anasikia ametosheka.
Mhm. Mm.
Na hii ndio sababu Mwangi wazee wengi wakiingia kwa nyumba wake wanaenda kukaa nje, maana mama anafeel yuko comfortable karibu na huyu.
Mhm. Mhm. Eh. By the way. Mm. Eh.
Sasa Ahab alifanya nini?
Eh. Mm.
Alifanya hebu rudia tena, hebu rudia tena.
Akamchochea. Inasema hivi, lakini hapakuwa na mtu kama Ahab
Ehe. Yaani hata leo hakuna mtu kama Ahab. Hiyo ni sifa yake. Ehe.
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea
Alijiuza tende maovu machoni pa Bwana. Kwa hiyo mke wako anapaswa kuchochea kutenda mema.
kutenda mema.
Mke wako anapaswa kuchochea kwa biashara mfaulu.
Mhm.
Mume wako anapaswa kuchochea unapofanya hiyo kazi, anakutia motisha, anakuambia utafaulu, endelea.
Mhm. Mhm.
Lakini kama anakuchochea kama Jezebel, hiyo ndoa ni ya mtego.
Mhm. We, kuna ndugu anasema ya kwamba yeye aliambiwa ya kwamba watu wao wote, aliambiwa watu wao wote ni mashetani.
Ehe. Haya.
Lakini anasema huyu mke ni wa kanisa kabisa.
Haya, haya.
Anasema ya kwamba Mungu aliniambia wale wote ni mashetani, usikuwe una communicate na wao.
Ehe.
Mm.
Mtego. Kitu cha pili unapaswa kuangalia unapodeal na family deliverance, tunamaliza nayo, ni nguvu ya firstborn.
Mm. Yes. Oh, nguvu ya firstborn.
Mzaliwa wa kwanza.
Mhm.
Kuna uwezo ambao uko ndani yake.
Mhm.
Na hii ndio sababu ya kwamba Mungu huwa ako so much interested na chochote ambacho ni firstborn.
Mhm. Mhm.
Iwe ni firstborn ya wanyama, Mungu anapenda.
Mhm. Yes.
Ni ya Mungu.
Mhm.
Na ndio maana kama kanisa pia tunaitwa kama wazaliwa wa kwanza. Yaani firstborn ni wa maana sana.
Wa maana sana.
Iwe ni ya kuku, ni ya Mungu, sio ya kwako. Kwa hiyo firstborn ni wa maana sana, kile kinachofungua tumbo.
Mhm.
Sitaki tusome hizo verses kwa sasa.
Mm. All right.
But kitu nataka uelewe ya kwamba wakati firstborn anashambuliwa kwa familia, wale wote wako nyuma wanakuwa kwenye shida.
Mhm. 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 Wa?
Na ndio maana Mwangi utakuta firstborns wengi hawafaulu.
Mhm. Ni kweli wanang'ang'ana sana.
Wanang'ang'ana sana.
Mm.
Licha ya kwamba wao ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu, wale ni wa Mungu.
Mm.
Shetani huwa anahakikisha amefrustrate maisha yao.
Mhm.
Na kama unatoka kwenye familia ya kwamba firstborn hana mbele wala nyuma, mnahitaji kuomba sana.
Mhm. Kabisa.
Kwa sababu huyu ndiye anayefungulia wengine milango.
Mm. Right.
Na ndio maana unaona firstborn wengi wanamaliziaga maisha yao geshagi.
Mm. Ni kweli.
Wanategemea hawa wadogo.
Aha.
Wadogo wanafaulu, lakini ndugu mkubwa anateseka.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana unaona Ruben alilaaniwa, anaambiwa wewe ndio mzao wangu wa kwanza.
Mhm. Eh.
Akapewa laana na maisha yake ikaharibika. Sasa kuna categories ya firstborns ambazo nataka watu waweze kuelewa leo hii.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, category ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa.
Mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa.
Kwa kuzaliwa.
Alright.
Yeye ndiye amefungua tumbo.
Okay. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Then number 2, tuko na mzaliwa wa kwanza kwa kifo.
We.
Ina maana firstborn alikufa.
Mhm.
Sasa huyu anayekuja kuzaliwa ni firstborn kwa ile familia by death.
Mhm. Oh. Oh, okay. Nimeelewa sasa.
Umeelewa sasa?
Kabisa.
Kwa hiyo yule aliyekufa hatutamhesabu maana hayupo.
Hayupo.
Sasa huyu anayekuja kuzaliwa anakuwa mzaliwa wa kwanza.
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Kabisa.
Number 3, kuna mzaliwa wa kwanza kwa mali
Mhm. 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 Ehe.
ama utajiri.
Ehe.
Kivipi Mwangi? Huyu ni mtoto kwa ile familia, amefaulu, amebarikiwa, ako na mali.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Unakuta wazazi wanampenda kuliko firstborn.
Hi hi. Ehe.
Anakuwa ndio mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nguvu ya mali na utajiri.
Mhm. Mhm.
Alafu tuko na another firstborn ambao anapatikana kwa uovu, by wickedness.
Mhm. Kwa uovu. Haya.
Kwa njia gani?
Eh.
Stepmother kwa hii familia ni familia ambaye baba na wake wengi.
Mhm. Mhm. Eh.
Sasa anaamua huyu msichana wake tu ndiye atashine kwa hii familia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ataharibu maisha ya wale wengine, ule mlevi, huyo wengine wanakufa hivyo, lakini msichana wake ama kijana wake atafaulu.
Wote. Mhm. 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 Mhm.
Atatumia njia yote ya giza wake afaulu.
Mhm. Eh. Ehe.
Huyo ni firstborn kwa njia ya uovu.
Kwa njia ya uovu.
Alafu watano, wacha niongeze hii ambao ni ya maana sana, ni firstborn
Mhm. Mhm. Mhm.
by warfare.
Aha.
Ni mtu ambaye mzaliwa wa kwanza kupitia vita vya kiroho.
Vita vya kiroho.
Kwa njia gani?
Mhm.
Ameangalia akaona, hapana, hii familia tumeteseka, enough is enough, ninakataa, sitapitia hii shida, hii maroho haitanifata, navunja roho zote hii ambaye yani ni mtu ambaye amesimama akaamua kulipa gharama kubadilisha hii historia.
Mm. Mhm. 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 Eh. Ehe.
Hao ni watu wa maombi,
Huyu ni mkombozi wa hiyo familia sasa.
ni mkombozi wa familia, ashatambua shida na amekataa hii shida haitamfuata.
Right. Mhm. Mm.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Na ndio maana msikilizaji, hata mimi maishani mwangu mpaka wa leo kuna vitu napigana nazo, na ndio maana nawaambia wanaume, usikubali kuoa mke zaidi ya mmoja, utaletea watoto wako shida.
Mhm. Mhm. Mpaka wa leo. Eh. Mm.
Tunapitia matatizo ambao baba alileta.
Mhm. Eh.
Hayuko, alikufa, tulimzika, lakini tunaumia bwana.
Mm-mm. Ehe.
Mama alikufa, lakini wasichana wake hawaolewi kama yeye ndoa yake ilikataa.
Mhm. Eh. Wanaumia. Eh. Mhm.
Sijui kama Mwangi naeleweka hapo.
Kabisa, kabisa.
Sasa wacha nioneshe msikilizaji ya kwamba kama umesoma Biblia, kuna firstborns ambazo maisha yao iliharibika kwa Biblia na walikufa hivyo.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Number 1, Cain
Mhm. Aha, Kain. Mhm.
alimaliza maisha yake vibaya chini ya laana.
Eh. Mhm.
Ishmael alifukuzwa, firstborn.
Mhm. Kabisa. Mhm. Wa Ibrahimu. Ehe.
Esau alikula shida, ndugu yake anakuja kumbariki tena, Geshagi.
Ehe. Mm. Eh, eh.
Rudi uangalie Ruben, soma, hatutaisoma Genesis 49 verse 3 and 4.
Eh. Mhm.
Yeye naye maisha yake alilaaniwa. Kwa hiyo lazima uzingatie mambo haya kama unataka kukomboa familia yako.
Aha. Mhm.
Please angalia masuala ya ndoa, family, marriages kwa hiyo familia, angalia kuhusu firstborn.
Mhm. Mhm. Ehe. Eh.
Hizi vitu usipo deal nazo, basi familia hii haitakuwa salama.
Mhm. Mhm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nafikiria Mwangi nimemaliza, nataka tuingie hiyo kipindi kingine.
Ni kweli. Asante sana. Ehe. Mungu akubariki sana msikilizaji, mtazamaji, tunaendelea vizuri sana. Sasa tumeingia katika awamu yetu ya maombi sasa. Naona watu wengi sana ambao mmetuma ujumbe zenu, mnaendelea kutuma. Mungu wetu akaweza kukubariki sana sana. Na nataka tuanze mtumishi wa Bwana, na ningetaka tuanze na yule baye alikuwa amesema ya kwamba akiangalia katika familia yao wanaelewa masomo vizuri sana, lakini ni kama tu wanatoa ama wanaproduce watu ambao sio wa maana, walevi, washerati, wakora tu.
Naam.
Ukaweza kukumbuka hiyo familia. Huyu dada alikuwa anaitwa Jane.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamuinua Jane mikononi mwako. Ninaomba rehema kwa familia zao.
Yes.
Ninaomba kila madhabahu, kila nguvu za giza kwa hii familia kina Jane ambaye inafanya watu wanapoteza mwelekeo maishani, wanaishi maisha yasiyo ya kwao.
Yes.
Ninaamuru hiyo roho kuondoka ndani ya ndugu zake, kuondoka ndani ya dada zake katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, kile ambacho kiliwafunga ninakivunja leo na ninaweka hii familia huru. Kutoka leo narudisha mawazo yao na fahamu zao, wakafanikiwe mahali walipo kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Yes, kuna huyu naye ndugu ambaye anaitwa Maina anasema ya kwamba katika familia yao vijana wote hakuna mwenye ameoa, yeye ndiye first born na wale wote wako nyuma yake hakuna ambaye ako na mke.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja anti-marriage spirit kwa maisha kina Maina. Katika jina la Yesu Kristo, hii familia ninavunja roho yeyote ambayo iliachiliwa kwa hii familia ya kwamba wasiwahi kuwa na ndoa.
Yes.
Hiyo pepo tunaikemea, hayo madhabahu ninang'oa, na leo hii ninainua madhabahu ya ndoa. Ninajenga madhabahu ya ndoa kwa hii familia.
Yes.
Maina na ndugu zake watakuwa na ndoa nzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Yes, kuna huyu naye anaitwa Mary Wachira anasema ya kwamba ukaweza kumkumbuka na familia yake kwa ajili kila wakati wakipata pesa, mshahara ikiingia, magonjwa na matatizo mengine.
Mary, ninasimama leo kinyume na roho zote za magonjwa, madhabahu yote yaliyejengwa ya kwamba pesa isitulie kwenye mikono, ninabomoa, ninavunja katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutoka leo nakemea roho ya magonjwa kwa nyumba yako ikatoke, na inua madhabahu ya afya na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Kuna huyu naye anaitwa Karoga. Karoga anasema ya kwamba kuna jambo lilikuja tu akagojeka, lakini hata akienda hospitali ugonjwa haipatikani, imemkula pesa sana. Anaitwa Karoga.
Karoga, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea nguvu za majini kwa afya yako. Majini yote, magonjwa ya kichawi ninaondoa kwa mwili wako. Roho zote za maradhi naamuru ikatoke kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu, nimekufungua. Amen.
Amen. Kuna huyu naye anaitwa Sylvester. Sylvester anasema ya kwamba kuna roho ilimtoa kanisani, anasikia kwamba hataki kwenda kanisani na alikuwa kiongozi pale kanisani.
Sylvester, hiyo ni roho ambaye haitaki umtumikie Mungu. Ni roho ambaye inakuletea usumbufu. Ninaikamata mateka kwa jina la Yesu Kristo. Uko na mbegu ya Mungu Sylvester, na kutoka sasa ninakuweka huru. Ninaomba pepo na roho zote, iwe ni ya kutoka kwenu nyumbani, isiyotaka kuona unamtumikia Mungu, ikuachilie. Wewe ndiye Gideoni wa familia yenu. Natangaza utamtumikia Mungu na kesho uende kanisani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen. Kuna huyu anasema anaitwa Shiro, anasema ya kwamba umuombee Mungu apate breakthrough katika maombi na pia Mungu ampe mtoto.
Shiro, kwa jina la Yesu Kristo, soma Isaiah 66 verse 9. Isaiah 66 verse 9. Mungu anakupa mtoto na sio mtoto tu, watoto. Nimefungua tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea fruit of the womb kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoka leo hii Roho Mtakatifu akujaze. Pokea roho wa maombi, pokea furaha ya wokovu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anaitwa dada anaitwa Tabitha. Tabitha anasema ya kwamba walianza kazi, wakaanza kazi na bwanake, lakini baadaye bwanake akakuja akagojeka kansa na akaaga. Sasa akona uoga, anasikia ni kama hiyo roho inaweza murudia yeye.
Tabitha, usiogope, aliye upande wako ni mkuu kuliko kansa. Na maandiko yanasema hatukupewa roho ya uoga. Na kuombea sasa katika jina la Yesu, hiyo fear of unknown, hiyo roho ya hofu na uoga ikakuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Na nakutangazia utaishi miaka mingi na kunenea utafanikiwa. Kansa sio portion yako. Kutoka leo hii uwe na furaha na amani kwa jina la Yesu. Amen.
Amen, amen. Kuna huyo anasema ya kwamba Pastor, pray with me, nipate kibali na pia amekuwa na roho ya rejection Anaenda mahali ambapo wanafanya kazi, anakuta yeye tu ndiye anasimamishwa, anaonewa na mambo kama yale. Anaitwa Mili. Yes.
Mary, nakemea roho ya rejection kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kutoka leo hii naomba damu ya Kristo ikakufunike, naomba kupendelewa, naomba favor ya Mungu juu yako, naomba popote utaenda malaika ataenda nawe, na kutoka leo utaona ushindi kwa jina la Yesu.
Kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Ben anasema ya kwamba doa ya tano, ama babake aliweza kuweka doa ya tano. Naye sasa ameoa watatu, anaelekea wanne ambaye hajampata.
Aha.
Sasa ni kutafuta, anatafuta mwingine wanne.
Anatafuta na kuomba usitafute.
Anaitwa Ben.
Ben, usitafute. Hata wengine uko nao ni mzigo, Mungu akusaidie. Navunja hiyo laana katika jina la Yesu. Naondoa hiyo damu ya wake wengi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali umefika, Mungu akusaidie usioe wake wengine kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yes, kuna huyu naye anasema ya kwamba katika maisha yake amefika mwisho mtumishi, ni kwa ajili kila jambo akianza lazima liweze kuanguka ama anakoniwa.
Aha.
Sasa anasema ya kwamba kuna wakati aliambiwa na mtu washikania waanze kazi fulani, lakini akakoniwa. Sio mara ya kwanza ama ya pili, amekuwa mtu wa kukoniwa. Sasa huyu ndugu anasema ukaweza kumkumbuka, anaitwa Martin.
Martin, na kuombea Nahum chapter 1 verse 9 inasema na mateso hayatarudi mara ya pili. Hiyo roho ya kukoniwa ninakuombea ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Roho ambaye inainuka usifaulu, ya kwamba usiwe na pesa kujisaidia, shetani anaweka mitego, na kemea hiyo roho leo hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, naomba Mungu akupe akili timamu ukaweze kudiscern na kuelewa mioyo ya watu. In Jesus name.
Amen. Kuna huyu ndugu sijui utamsaidiaje mtumishi wa Bwana, anasema ya kwamba mke wake amekuwa akiamka usiku, anamuona anasuguka suguka, hajui shida ni nini.
Yes.
Sasa ako na uoga, hajui ni nini itaendelea. Sasa kama hapa inaendaga aje mtumishi sasa huyu?
Wacha tusidhanie ya kwamba mama ni mchawi ama anafanya mambo yake, lakini wacha tu tumuombee Mungu amlinde, na jambo la pili, kile mama anaendelesha Mungu aifunue.
Anaitwa David huyu ndugu.
David, katika jina la Yesu naombea ndoa yako. Naomba mipango yote ya adui kwa nyumba yako ikaharibike. Chochote kinachoendelea kwa hiyo nyumba tunakikomesha. Tunaomba kwamba Bwana akaexpose chochote kiovu kwa hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo. Na naomba kwamba Baba, hata mke wake unaweza kumbadilisha akawa mke mzuri, akatulia, na hii hofu ikaisha kwa hiyo nyumba kwa jina la Yesu.
Amen. Hii hata kama ni mimi hapo naweza kuwa na hofu kwa maana sijui hii nini hiki kinapagwa.
Yes.
Kuna huyu naye ako kule Umoja, anatusikiza ama anatusikiza akiwa pale Umoja.
Aha.
Anasema ya kwamba ukaweza kumkumbuka, yeye ni mgonjwa pamoja na msichana wake anaitwa Magdalene, naye huyu ni mama ambaye anaitwa Rosemary, wote ni wagonjwa, ukaweza kuwakumbuka.
Baba, naombea Roslyn na Magdalene uponyaji, nguvu za mateso, vifungo vya magonjwa, madhabahu ya magonjwa ninabomoa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mama, Yesu anakupenda. Huo ugonjwa ukatoweke katika jina la Yesu kutoka sasa. Amen.
Amen. Kuna huyu anasema ya kwamba guka yake ni wale walikuwa wamepatiwa kazi ya kugawa mashamba, ile mashamba unakumbuka ile zile enzi.
Yeah.
Na inasemekana ya kwamba ni kama kuna mtu fulani alichukua shamba yake, ama kwa maana yeye alikuwa amepatiwa hiyo mandate, kuna mtu alinyang'anya shamba. So hii kitu imewafanya maskini. Yeye tu ni vile aliulizia akaelezewa, pengine ni hiyo inawasubua katika familia.
Hiyo ni exactly.
Anauliza afanye nini?
Hiyo ni laana. Kama Mungu anaweza kuwasaidia kuweza kulipa itakuwa vizuri. Kama wanaweza kulipa, walipe tu, watakuwa salama, but Mungu atawasaidia.
Kulipa.
Baba, naomba kwa hii familia, laana ya mchanga, maneno yaliyotamka ambaye anawaletea matatizo, ninavunja katika jina la Yesu, na naomba kwamba hii jamii ikawe huru. Huyu mpendwa ambaye amehitaji maombi, Baba, naomba ukamfungue, asivune kile ambacho hakupanda. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen, amen. Kuna huyu anasema ya kwamba jina ambalo wanaitwa wote wanakuwa ni watu bure, mpaka yeye hana kazi, hana mbele wala nyuma, watu ambao wana
Muovu watafaulu. Amen.
Amen, amen. Kuna huyu naye anaitwa Titus. Titus anasema ya kwamba yeye amekuwa akitamani sana kuhudumu katika nyumba la Bwana, lakini anakuta kuna roho ambayo inamtoa katika kanisani, inamfuruta nyuma, na kila wakati anapoanza kuenda kanisani anagojeka.
Titus, maisha yako huko kwenye vita. Kile unachopaswa kufanya, inua msingi wa kufunga na kuomba sana na kusoma maandiko na utashinda. Na kuombea Titus katika jina la Yesu. Roho yoyote hiyo ambayo inaleta magonjwa wakati wote unapotaka kwenda kanisani, hiyo pepo ninaikemea ikuachilie na kutenganisha na hayo madhabahu. Wewe ni mkuu Titus, roho wa Mungu ako ndani yako, natangaza mabadiliko ndani yako kutoka leo, revival kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen. Kuna huyu naye anaitwa Eliud. Eliud anasema ya kwamba sijui afanyeje asimame kwa niaba ya ndugu zake wote ambao anasema ya kwamba ndoa zao huwa hazisimami, ni watu wa pombe, lakini yeye ni kama Mungu amemfungua macho kidogo, Mungu amemuinua.
Eliud, tulisema mwanzo Mungu uinua mtu mmoja, anatumia mtu mmoja kuleta ukombozi kwa familia.
Ukombozi.
Kwa hiyo wewe amini Mungu, endelea kuombea jamii yenu, endelea kutoa sadaka kwa ajili ya familia na utaona kile Mungu atafanya. Baba, asante kwa Eliud, ile imani yako naye kwa ajili ya ukombozi ya jamii yao, ndugu zake. Tunatangaza roho ya ulevi ikavunjike, tunatangaza ukombozi kwa hii familia, natangaza wakabarikiwe, na kutoka leo ndoa zao ziwe na amani kwa jina la Yesu.
Amen. Kuna huyu naye anasema ya kwamba alioa kwa familia ambao hawasimamishagi ndoa, lakini hakushughulika wakati alikuwa anamuoa.
Aha.
Lakini sasa anasema ya kwamba anataka akae na yeye, afanye nini na amekuwa mtu wa kurukaruka hapa na pale, ni amfukuze amfanye nini?
Asimfukuze. Tuliongea hii. Wakati mwingine mtu anakuta ukioa kwenye familia ambayo iko na matatizo, deal na ile spirit.
Okay.
Sasa tunataka tumuombee. Wacha nikuombee kwa jina la Yesu. Tunakemea hiyo roho kwa kina mke wako, madhabahu iliyojengwa ya kwamba hawatawahi kaa kwa ndoa, hiyo roho ya kurukaruka tunakemea katika jina la Yesu. Hiyo damu mbaya tunaiondoa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza leo madhabahu ya ndoa ikainuke kwa hii familia. Baba, na hii nyumba ya ndugu yetu ikasimame, upendo uwepo, mke wake abadilike, aokoke na kukombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hey, wacha kwanza nikarudi hapa sasa kwa hizi za Facebook.
Ehe.
Nitaendelea na hizi zingine za SMS. Ni mingi sana mtumishi wa Bwana.
Aha.
Nione namna gani huko tukaweza kubalance. Kuna huyu anasemaje hapa? Anasema hivi, Clementina Urasa anasema naomba uniombee Mungu aokoe familia yangu, aondoe mafarakano, akatupe amani.
Tunakemea roho ya mafarakano mama, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba jamii yako itakuwa na umoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Kuna huyu anaitwa Elizabeth Omutanyi anasema niombee mtumishi, kwa familia hakuna doa, mafanikio wala kuelewana.
Tunabomoa madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kutoka leo roho ya kukosa mafarakano, ya kuleta mafarakano na kukosa mafanikio, tunaamuru ikaondoke na madhabahu ya ndoa ikasimame kwa hii familia kwa jina la Yesu.
Amen. Irene Jawa anasema ya kwamba ombi langu familia kuwa na amani na umoja.
Baba, tunaomba ya kwamba kwa kina Irene kuwe na amani na umoja, upendo na mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Kuna huyu mwingine pia kumfungulia milango. Kila jambo akienda kuanza, shetani naye anaingia, inaisha hivyo.
Baba, ninakemea roho ya kutangulia huyu mpendwa, haitamtangulia tena, haitaharibu mambo yake kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naomba goodness and mercy itatangulia maisha yake siku zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu anasema ya kwamba yeye wanaishi wakibomoa madhabahu, wamefanya hivyo kwa muda mrefu, lakini hakuna mabadiliko.
Naam.
Tuliguzia hiyo.
Mm.
Tatizo ni kwamba watu wanabomoa lakini hawajinui madhabahu ya kuwapigania.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo mpendwa, mulibomoa, inueni madhabahu kwa familia yenu na hii madhabahu itawatetea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na kuombea kwa jina la Yesu, mkapokee suluhisho, mkapate amani na ushindi kwa familia yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kuombea mama yake ambaye amekuwa ni mgonjwa na ni ugonjwa ambayo haipatikanangi kwa miaka kadhaa.
Yes. Aha.
Anasema ya kwamba ukaweza kumkumbuka, anaitwa David.
David, na kuombea leo, inaombea mama yako uponyaji, mama akapone magonjwa ya miaka mingi, magonjwa yasiyoonekana, tunaamuru yakatoke kwenye mwili wake. Na Biblia inasema katika Yeremia ya kwamba Bwana ataturudishia afya yetu.
Mm.
Tunaomba restoration ya afya ya mama kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna huyu ambaye anasema ya kwamba jina ni Libane, lakini anasema ya kwamba hajui ni kwa nini watoto wake wanasoma wote, wakimaliza wakiingia chuo kikuu wanatumia drugs, wengine wanakuwa mashoga na nini, hawana matumaini.
Ni madhabahu, ni nguvu za uchawi ya kufanya watoto wake wasimsaidie, watoto wake wawe ovyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, naombea mama na dai watoto wake na warudisha katika mawazo yao katika jina la Yesu. Chochote kinapiga hii familia, watoto wa mama kikawaachilie kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen, amen.
Amen.
Aha, kuna huyu dada naye hapa anasema ya kwamba kile kimemkalia sana ni nguvu ya tunaita masturbation. Yes. Mm.
Baba, ninamwombea mpendwa, roho ya masturbation ikamwachilie, na rebuke that spirit in the name of Jesus, awe huru kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Na ningemshauri
Mm-hmm.
awe busy, azoee kusoma neno la Mungu pia, na wakati anapokuwa busy atakuwa sawa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Aha, okay, thank you. Kuna huyu naye anasema ya kwamba kwao anasema ya kwamba kwetu mtu akienda kuinuka kidogo either agojeke ama afe.
Hiyo ni nguvu za kichawi. Kwa hiyo familia tutadili na hizo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuombea leo hii roho zote za kichawi ambaye haitaki kuona mtu akiinuka kwa hii familia, ninavunja katika jina la Yesu. Maagano yaliyofanywa yakavunjike usiku wa leo. Pokea ukombozi wako, utafaulu. Hakuna kufa mapema in Jesus name.
Amen, amen. Kuna huyu naye anasema ya kwamba babake alikuwa na shamba mama yao na sasa na wao wameoa, vijana ni kama wote ni vita, wamekuwa wa vita.
Wa vita ndio hiyo.
Sasa anauliza atafanya nini huyu?
Avunje hayo madhabahu. Roho ambaye ilipiga wazazi wako, usipo deal na hiyo spirit, hata wewe itakupiga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like father, like son, like daughter, like mother.
Mm.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ikavunjike.
Mm.
Hayo madhabahu ya vita kwa hii familia ninavunja katika jina la Yesu Kristo, naleta amani.
Mm.
Amen.
Amen. Kuna huyu naye anaitwa Rogers. Rogers anasema ya kwamba kwao huwa hawaendelei kamwe, ni shida tupu, mpaka kujipatia chakula ni shida.
Wow. Rogers, hiyo ni madhabahu ya umasikini.
Mm.
Ninaikemea kwa maisha yako, ninakudisconnect nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Familia yenu imebarikiwa.
Mm.
Natamka baraka kwa hii familia kutoka leo, kuwe na mwamko mpya kwa jamii hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Kuna huyu anasema ya kwamba walioana na mume wake kwa miaka 8 ambayo imepita. Lakini alikuja akaingia kwenye pombe na mambo ya usherati. Unakuta ya kwamba kuna wakati hataenda nyumbani, atalala nje na hapana, ni mzee.
Na ameolewa.
Mzee haingii kwa nyumba wakati mwingine, akipata pesa yote anaiharibu.
Aha. Huyu mme aokoke, na najua kwamba dada atashuhudia siku moja ya kwamba maombi haya yalibadilisha mme wake.
Mm.
Amen.
Amen, amen. Kuna huyu anasema ya kwamba shamba ambao huwa wanakalia ama shamba ambalo wamejenga, inasemekana ya kwamba ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa, mtu fulani wa familia alikuwa amenyang'anywa lile shamba.
Yes. Naam.
Sasa kumekuwa na matatizo mengi. Wamejaribu kufanya mambo ya utamaduni, imegonga mwamba.
Hapo ndipo pana shida. Kufanya mambo ya utamaduni ni kutia nguvu yale madhabahu. Sasa hii yale yaliyofanyika yanapaswa kuharibiwa, ambao mimi ningemshauri huyu atafute mtu wa Mungu ambaye anaelewa mambo haya, then wakae chini kama familia, wafanye maombi pamoja. Baba, naombea familia, dhambi yeyote iliyofanyika kunyang'anya mtu shamba lake, naomba ya kwamba Bwana utawasamehe, na pia Bwana unaweza guza mioyo yao. Aliyenyang'anywa shamba akarudishiwa, ama Bwana wakamlipa, na Bwana ikifanyika hivyo utakushukuru. Hii mateso anapitia ikafike mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen, amen. Cecilia anasema ya kwamba ukaweza kuombea mume wake na ili akaweza kubadilika, kwa maana alimwambia asiwe anaenda kanisani, ya kwamba akienda kanisani ataweza kupendwa na wanaume, pia akae kwa nyumba. Ni kama huyu mzee hana security.
Cecilia, mume wako ni mtumishi wa Mungu. Ni shetani tu anajaribu kumfunika. But katika ulimwengu wa kiroho naona akija kumtumikia Mungu. Naombea mume wako katika jina la Yesu akafunguke akili na mawazo yake. Tunatangaza kwamba siku moja hivi karibuni mtaenda naye kanisani. Natangaza upendo na amani kwa hii familia. Roho Mtakatifu akatembee kwa hii nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kuombea mtoto wake ambaye amekuwa mgonjwa kwa wakati, lakini wamejaribu kwenda hospitali lakini hakuna mabadiliko.
Kutoka leo nimetangaza uzima na afya kwa huyu mtoto. Hakuna kwenda hospitalini tena.
Yes.
Mark tarehe ya leo hii, Yesu ameleta uzima kwa huyo mtoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu dada naye pia anasema ya kwamba vijana wake wameingia katika ulevi na madawa za kulevya.
Yeah.
Hata siku moja aliweza kuaibika sana, alikuwa ameletewa fellowship kwake nyumbani. Kijana anakuja anatukana watu ambao wanaomba pale nyumbani. Si hiyo ni aibu kubwa?
Hiyo ni roho ya aibu. Baba, ninaombea hii familia. Naomba hii roho ya aibu, shetani kutumia huyu mtoto, ya kwamba mama akose amani, mama apitie rejection. Hiyo pepo tunaikemea leo hii katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka leo tunaweka roho ya utulivu. Huyu mtoto ataleta furaha kwa mama kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu anasema ya kwamba amelemewa na roho ya madeni, ukaweza kumkumbuka, anaitwa Mama Shiku.
Mama Shiko, njia moja kutoka kwa madeni ni kupitia kutolea Mungu. Kumtolea Mungu sio wingi. Jifunze tu kuwa mkarimu kwa udogo na Mungu atakufungua. Na kuombea leo hii kila roho ya utasa kwenye mikono yako ikavunjike. Hiyo mikono yako nimeibariki. Kile utafanya kutoka leo kitakupa faida na madeni yataondoka. Utaishi maisha huru yasiyo na madeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu dada anasema ya kwamba ukaweza kumuombea na ili Mungu akaweza kuwapa mtoto. Wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 8 lakini hana mtoto, anaitwa Esther Wajira.
Aha. Esther, mwaka ujao siku kama ya leo, ninakutamkia neno hili la kinabii, utambeba mwanao.
Yes.
Nimeondoa vikwazo vyote, nimeondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo. Next year siku kama ya leo, kuna rehema, kuna masi. Naona kwenye ulimwengu wa rohoni nikiandikiwa ile jina Masi, Masi. Naona ukipewa mtoto na ataitwa Masi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba anaitwa Gladys from Mihango, anasema niombee pastor, kwetu hawaendelei kimaisha na pia job yangu haina customers, kwetu hawatulii kwa doa kuanzia mamagu na ni firstborn, ni kama mamake alikuwa firstborn.
First, Gladys, kutoka leo ninakutangazia utatulia kwa ndoa.
Yes.
Kutoka leo Gladys, maisha yako itafanikiwa.
Yes.
Madhabahu yote na laana ya firstborn nafunja katika jina la Yesu, na kuinulia madhabahu leo hii ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen, amen. Kuna huyu anaitwa Millicent Akinyi anasema dadi niombee familia yangu, ndugu yangu mkubwa hana Ni kama anakunywa pombe sana, ilikuwa ni typing error, lakini nimeelewa. Anasema ya kwamba ukaweza kuombea ndugu yake mkubwa aache kukunywa pombe.
Milson, navunja kila maagano ya firstborn kwa ndugu yako katika jina la Yesu Kristo. Hata kuwa mlevi, tunakemea roho ikamwachilie. Tunatangaza atakuwa mtu wa maana kwa familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen. Kuna huyu naye anasema ya kwamba ukaweza kukumbuka mke wake, Mungu akaweza kumbadilisha kwa maana amekuwa mtu ambaye hasikii, na pia alikataa kanisa, akasema ya kwamba yeye hatakuwa anaenda kanisa.
Baba, tunamwombea mpendo huyu ndugu asijute tena. Alipompata huyu binti alijua amepata mke. Naomba mke wake kutulia. Naomba mabadiliko. Narejesha amani kwa hii familia.
Yes.
Narudisha roho ya familia ya mme na mke kwa hii jamii. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba kazi ni mtu ambaye anafanya biashara, lakini unakuta ya kwamba biashara yake inaposhika mahali amekodishwa nyumba, mwenyewe anasema nataka kuchukua nyumba yangu nifanye nayo jambo fulani.
Hiyo ni roho ambayo huwa inataka kumshusha huyu mama wakati wote anapoenda kuvuna. Tunakamata that spirit in the name of Jesus, na kutoka leo hautaonewa. Yeyote anayekuonea, maroho ya kurushiwa tumeyakemea, yakakuachilie, yaachilie anga yako. Kutoka leo inuke utukufu kwenda mwingine kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Kuna huyu anasema ya kwamba anashindwa afanye nini, yeye anampenda Mungu, ni mwokovu. Lakini katika familia yao mtoto lazima sijui anyolewe na nyanya yake.
Hizo ni
Na pia kuna vitu ambavyo wataenda washije, sijui wafanye nini, damu, mambo kama yale.
Usikubali, simamia Yesu. Vitu hizo tamaduni zinakuja kuaffect mtoto baadaye. Wewe simama na Kristo. Sio lazima shosho anyoe mtoto, peleka kinyozi anyolewe. Na kuombea ulinzi, naombea ulinzi wa mtoto. Mila na tamaduni tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Haitapiga destiny ya mtoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna huyu naye anasema ya kwamba anaitwa Cyrus.
Aha.
Cyrus anasema ya kwamba kazi yake Mungu akaweza kuifungua ni kwa ajili ameteseka sana, anaanza kazi inaaguka, anaanza biashara inaaguka, akaweza kumkumbuka.
Cyrus, na kuombea itakuwa salama nawe, na kutabiria leo hii ya kwamba utainuka kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Kufilisika haitakuwa sehemu yako tena. Pokea neema, pokea upako huu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Aha, kuna huyu naye anasema ya kwamba praise God, Mwagi wa video na Reverend, Mungu akaweza kuwabariki sana. Yale mambo mingi ambayo mmeongea ni kama ni mimi mlikuwa mnalenga na kwetu hiyo ya kuendelea. Pia kwetu hakuna doa na mambo mengi sana. Huyu naye anaitwa Mary.
Mary, tunakuombea kuanzia sasa, wewe utakuwa na ndoa. Tunakunenea ya kwamba utakuwa na ndoa.
Yes.
Tunakutenganisha kwa huo mti wa kifamilia ya kukosa ndoa, na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Peterson naye anasema ya kwamba hajuagi ni nini. Wanaashanaga tu hata bila vita, bila kukosana. Anaenda anakuta mke alitoroka na akabeba kila kitu, anatafuta mwingine anaoa.
Kuna shida, kuna anti-marriage spirit ambayo inampiga. Hayo ni madhabahu. Tunakuombea Peterson, kutoka leo hii Mungu atakupa yule ambao anafaa moyo wako, huyo mke wako akabadilike, maana anakufaa. Ndoa yako ikawe na amani kutoka leo. Hakuna kutoweka tena, hakuna kutoroka tena. Naomba kama kuna roho yoyote ambao ama shida ilikuwepo, Baba akakusaidie kuleta amani, mkapatane, na naomba kwamba mtakaa pamoja kama familia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Kuna huyu anasema mimi nilinyang'anywa mke wangu na wazazi kwa sababu nimeokoka na nilikataa kutoa dhabihu za kinyumbani. Huyo anaitwa Mwagi.
Mwangi, huyo sio mke wako, si umenyang'anywa na wazazi.
Yes.
Wacha Mungu akupe mke wako.
Mm.
Ninakuombea leo hii katika jina la Yesu, Baba akakupe mke mwingine.
Mm. Mm.
Huyo wa wazazi wacha akae huko.
Mm.
Baba, ebu kampiganie, simama na imani aliyo nayo kwako, usimwaibishe Yesu. Kwa jina la Kristo tumeomba, amen.
Amen. Kuna huyu ambaye amejipatia jina herufi C, anasema ya kwamba alipelekwa na mtu na mama rafiki yake mahali kwa maombi, kwa mtu ambaye anaombea watu.
Aha. Aha.
Kwa mzee fulani anaombea watu.
Aha.
Kutoka hiyo siku naota ndoto mbaya sana, maisha yangu ikaharibika zaidi.
Ninakufungua leo kutokana na madhabahu ya kidini ya uongo.
Mm.
In the name of Jesus, na kuweka huru hizo roho zote, madhabahu ya divination, ninakufungua leo hii na natangaza ndoto mbaya ikakome kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mm. Amen. Kuna huyu anaitwa Rosalyn, naye anauliza kuna mahali ambapo anaita kanisa, vile tu ameandika ni kanisa, lakini aliambiwa lazima ashije, kuna mambo imekuwa ikitendeka kwao, lazima apeleke kondoo wachijie katika madhabahu kwa ile kanisa.
Yes. Aha. Aha. Usijaribu, usijaribu, hiyo ni cult.
Mm-hmm.
Chochote kinachohusu maombi haihusu kuhusu, haitakikani kuchinjwa.
Mm-hmm. Mm.
Kondoo aliyechinjwa ni Kristo tu.
Ni Kristo ya.
Sasa hii itakuletea matatizo.
Mm-hmm.
Toroka mapema, toroka mapema.
Mm-hmm.
Mambo haya ni ya kuombewa, lakini sasa kumwaga damu Mwangi, hiyo ni hatari.
Mm-hmm. Hiyo ni hatari.
Baba, tunamwombea dada yetu, tunamtenganisha na dini hizi za kiuongo, tunamtenganisha na roho zote ambayo anataka kuleta matatizo kwa familia.
Mm.
Baba, wacha akajue kweli na ukweli ukamweke huru, ya kwamba Kristo wewe ndiye ulikuwa mwanakondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu. Hamna kondoo nyingine itachinjwa kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Kuna huyo anasema pia uombee umoja wa familia yao, kwa ajili walikuwa na get together, walienda tu miaka miwili, wote wakakosana, hakuna na anayeweza kupigia mwingine simu, wote wamekuwa maadui katika familia.
Baba, naombea hii familia kutoka leo, roho ya chuki iliyopandwa na adui ndani yao, wakachukiana wakadharauliana, ikavunjike leo hii.
Mm.
Narudisha upendo ndani yao, watapendana kutoka leo. Bwana, kila mmoja mahali yupo aanze kumiss mwingine, na Baba, tutafurahia kupata ushuhuda ya kwamba wameanza kuwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kuna huyu anaitwa Sami. Sami anasema ya kwamba Pastor, naomba ukaweza kunikumbuka katika maisha yangu. Mimi nilisoma lakini sijawahi pata kazi. Lakini kuna mahali nilikuwa niliambiwa nitoe dhabihu. Aha, lakini sijapata mabadiliko.
Mwangi, na kuombea katika jina la Yesu.
Mm.
Anaitwa Mwangi ama nani? Ameitwa Sami, na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
Anaitwa Sami. Mm.
Kama aishivyo Kristo Yesu, maandiko yanasema ya kwamba malango yako yatabaki kuwa wazi, ya Isaiah chapter 16 verse number 11, ya kwamba watakuletea utajiri.
Mm.
Na kuombea leo ukapate kazi.
Mm.
Nafungua hizo certificate zako, natakasa CV yako, ninakusafisha uso kwa damu ya Yesu, na kutoka leo favor ikutangulie ukapate kazi katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
In the next 14 days na kutangazia ukapate muujiza itakayofurahisha moyo wako kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Kuna huyu naye anasema ya kwamba mke wake amekuwa akikoniwa, ukaweza kumuombea kwa maana hajui ni nini inaendelea.
Naombea mke wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba mke wako awe na roho ya kuridhika na kile ako nacho, aridhike na maisha ambayo yuko ndani yake.
Mm.
Roho ya kukoniwa ikakome kutoka jioni ya leo. Usiku huu tunakomesha that spirit katika jina la Yesu Kristo, na tunaomba aridhike kwa jina la Yesu.
Mm.
Mwangi, nasikia tu huyu mama aridhike.
Mm.
Aridhike, maana kuto kuridhika inampea tamaa ya vitu vingi.
Mm-hmm. Mm.
Huyu akija akimwambia hivi, hiyo ndio nasikia mama aridhike, atosheleke na kile anapata, asiingizwe kwenye mitego.
Mm-hmm. Asiigizwe katika mitego. Mm-hmm. Aha, kuna huyu naye anaitwa Pauline, no, Paul naye anasema ya kwamba angeomba ukaweza kumkumbuka ni kwa ajili mtoto wake wa kwanza kuna shida fulani aliweza kudevelop akiwa na miaka 3. Then wa pili alipofikisha miaka 3 akawa na kama wa kwanza na watatu pia.
Miaka 3 kama wa kwanza. Na mtoto wa tatu. Hiyo ni maagano. Katika jina la Yesu Kristo, Paul, ninaombea familia yako. Agano iliyowekwa, madhabahu yaliyojengwa ya kwamba watoto wako wasiwe sawa, navunja hayo madhabahu katika jina la Yesu. Nainua madhabahu ya kutetea watoto, na naomba shida walio nayo Baba ikatoke, watoto wote watatu. Agano la namba 3, agano la namba 3 tunavunja katika jina la Yesu, na tunanena uzima kwa hawa watoto kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Kuna Judith naye anasema ya kwamba ukaweza kukumbuka bwana yake kwa maana amekuwa na misfortunate wana mikosi.
Mikosi.
Anasema ya kwamba yeye ni driver wa matatu, akipatiwa gari lazima igongwe ama ishikwe, mwenyewe anakuja anamnyang'anya, anapata ingine, mambo kama yale.
Judy, naombea mme wako na mfungua kutokana na roho ya mikosi ambaye inamwandama katika jina la Yesu Kristo. Kutoka leo nimefungua mikono yake, mikono hii iliyofungwa ya kwamba asijisaidie, nafungua leo hii. Na Baba, natangaza mme wa Judy atakuwa na bright future, hatakuwa na mikosi tena katika jina la Yesu Kristo. Judy, ombea mme wako, maana naona kwenye ulimwengu wa rohoni Mungu akimbariki na gari lake. Naona Mungu akifanya jambo. Huyu mtu ana hatima kubwa. Jehova anaenda kutenda mema. Muombee kwa jina la Yesu.
Amen. Kuna huyu naye ndugu ambaye anaitwa Ezekiel. Ezekiel anasema ya kwamba katika maisha yake huwa ana kupanda na kushuka. Unakuta ya kwamba ameenda vizuri, amenawili, lakini jambo inatokea anarudi zero.
Ezekiel, na kuombea kutoka leo, hiyo roho inakurudisha chini, nimekutenganisha nayo, ukainuke na ukae pale juu katika jina la Yesu. Ezekiel, nisikize, nasikia ndani ya moyo wangu Bwana akiniambia kile ambacho kinakupiga ni ukarimu sana. Umekuwa mtu wa huruma mwingi, umekuwa mtu wa kusaidia watu sana, but kuna watu naye wasaidia hawakutakii mazuri. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, Baba akupe macho ya kiroho, unaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Nataka tukaweza kusoma ya mwisho mtumishi, kwa maana hata tukisoma zote naona hata hatutaweza kumalizia.
Yes. Kabisa.
Hata tukiongeza wana wengine hatutaweza. No, samahani. Kuna huyo anasema Pastor Bea Peter Mugai kazi yenye anagojea apate.
Hiyo kazi upate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Kuna huyo anasema ya kwamba Pastor, naomba mniombee roho ya madeni, rejection, na kuna mahali nilitishwa nguo yake ya ndani akaitishwa mahali, yeye anaitwa Wageshi.
Sasa hizo ni kujifunga. Walipopeleka ile nguo inatumika kama point of contact kukutesa. Please usiwahi peleka vitu. Huyo ni mganga, sio mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Na kuombea roho ya rejection itoke, roho ya madeni kuachilie, na naomba mahali ulifungiwa kwa hayo madhabahu kupitia nguo yako ya ndani, Baba akakufungue. Nimekuweka huru leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mtumishi, tumalizie sasa.
Tumalize.
Tupe namba ya simu utuelezee mahali mpo tukaweza kumalizia pale.
Yes. Msikilizaji wangu na mpendo mtazamaji, Mungu akubariki. Tuko pale Utawala Githongori, opposite Automat Supermarket. Sio Githongori ya Kiambu, ni ya hapa Utawala ama hapo Ruai.
Pale Utawala.
Kwa hiyo barikiwe sana.
Yes.
Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Amen.
Aha, tufugie katika maombi ya mwisho.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa masaa mawili tumekuwa kwenye studio hii.
Yes.
Tunakushukuru Mfalme.
Asante Yesu.
Naomba ya kwamba Bwana ukawabariki wasikilizaji wangu, ukawabariki watazamaji. Naomba kwamba Bwana, wiki tunayekuja, Bwana tukapokee shuhuda ya yale umewatendea. Asante Mfalme, hata kwa ajili ya huduma hii. Baba, tunamwombea hata mtume mwenye maono ya huduma hii, ukambariki na familia yake.
Yes.
Bariki ndugu yangu Mwangi, ukambariki na jamii yake. Baba, tutakapokutana tena wiki ijayo tutakushukuru. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba.
Amen, amen.
Amen, amen.
Rudia hiyo namba yako.
Namba ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Nisaidie na hiyo yako mtumishi, nikaweza kutaja wachache.
Aha.
Yangu upande mwingine ni kama imegoma.
Hata huku inagoma.
Kuna wakati zinafikaga wakati ya kuoma.
Ehe.
Aha, lakini tutaendelea tu vizuri sana sana sana. Msikilizaji, mtazamaji, nataka ni washukuru wote wote ambao umeweza kuingia pale katika Githima Kia Aba Facebook na pale katika 99.9 Githima Kia Aba FM.
Yes.
Taweza kuwataja kadhaa. Sami Mashuka, nimekuona unasema ya kwamba uko ndani kabisa, Mungu akubariki sana. Mwingine ni Maureen Amoiti, hi getting you live na salimia pasta wangu hapo studio. Asante sana Maureen, God bless you. Mwingine pia anaitwa Millicent Akinyi, asante sana Millicent. Judy Maloza, nimekuona, asante sana. Mwingine pia anaitwa Pauline Mutei, nimekuona. Clementina Urasa, thank you so much. Mwingine pia anaitwa Elizabeth Omutanyi, God bless you so much. Irene Jau, God bless you so much. Jane Wagithurai, Mungu akubariki sana. Mwende Helen, na asante sana. Aisha Aishi, nimekuona. Dwiga Rozi unasema amina. Karo Bidadi nimekuona. John G Wafagaria, asante sana. Deserve Teresi pia nimekuona. Sisa anaitwa Terry Peter, Mungu akubariki sana. Sisa mwingine anaitwa Elizabeth Jau, no Eliza Jau, God bless you so much Eliza, God bless you. Helene Nelson nimekuona. Thank you. IMC Muhia wa Kandara, ubarikiwe sana kutoka Kandara. Shikwanyo Ike, God bless you so much. Siko, ubarikiwe sana mahali popote ulipo. Mwingine pia anaitwa nani hapa? Grace Kaido, nimekuona Grace Kaido. Purity Blessing Juguna, asante sana. Mwingine pia hapa anaitwa Heze MC, Heze MC, ubarikiwe sana. Nafurahia kukuona pale, asante sana. Mwingine anaitwa Peter, asante sana. Thank you so much. Hii ni wengi sana mtumishi, tufikishe pale na Mungu wetu akaweza kuwabariki wote.
Ni wengi, ni wengi. Wacha tuache hapo. Amen.
Asante sana. Asante msikilizaji, mtazamaji, nitaweza kumalizia pale kwa sasa, naye Mtume Alexander Jonde ataweza kuingia akaweza kusukuma kutoka pale. Mimi tukutana na wewe kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu saa 1 asubuhi tukiwa naye Pastor Malcolm, na saa hizi ni saa 2 ya usiku. Endelea kutegea Githima Kia Aba na Mungu wetu akubariki. God bless you so much. Naitwa Mwangi wa Video. Asante.
Gĩthima kĩa